Hello, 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 chat. Tuko live. Tuko live. Let me check. Let me check. Tuko live. Are we live? Mnanicheki? Mnaninawo? Mnani git git? Mko fiti? Na confirm ka tuko live kutoka hapa kwa nini yangu. Na nataka kujua pia ka ngoja. Nataka kujua ka pia tuna lag. Let me see. Are we live? Alright, see, are we live? Najua itakuwa ni kama nini, inaitwaje? Ile tunnel. Ah, tuko live. But ina lag. Mnani nawo, mnani git git. Mko fiti? Na confirm ka tuko live kutoka hapa kwa nini yangu. Na nataka kujua pia ka ngoja. Haya, nimeona tuko live. Nataka kujua ka pia tuna lag.
Nimeona tuko live, naona tuko live.
Let me see. Welcome back to the show. Earlier during the day tumefanya ile live stream ya Sigi na venye nilionyesha tu zile BS anapitia na ule mdem fulani mwenda wazimu mwenye anamchukia. And you saw the BS that was happening. You saw the BS that was happening. And nakwambia inakuanga hivyo. Inakuanga hivyo saa zingine unapata. It be like that sometimes, manze. But all in all, we're back here right now. And I'm just gonna try and find videos tunaweza discuss tu hapa hivi pole pole tu, polite, bila maneno mingi. So unajua? And I also wanna make a video. Kuna video nataka kurekodia watu wangu. Kuna video sikuwa, kuna mtu aliniambia nimtengeneze video. So hiyo ndio mission tutakuwa tukido. Alright man. So welcome back to the stream. Hata sijui nani wako kwa chat. Wale wako kwa chat mniambie. Nani ako kwa chat? Who's in the chat? Who's in the house? Make sure umeregister. Make sure umeregister jina yako hapo hivi. Kwani mmeacha kuniambia sikucheze nini ya Okavinya? Ha? Nataka kumake sure kitu I lag sahi. Because from my angle nikiangalia naona iko tu sawa, lakini juu sijawasha nini ya Windows. Sijawasha nini ya Windows. Alitoa verse yako ya moja. Oh. Let me show you what I'm seeing. Ndio msione nikana tuparada. Haya, lagging itaanza anytime. But kwanza twende YouTube. Twende Facebook, bado Facebook, tuingie IG kiasi. Tena peleke IG kidogo home. Bado tutaanza discussion. Aha. Wewe unatakalia. Wewe utaniachilia. Oh my God. Oh, I'm waiting for you. Huyo ni nani? Anaitwa Zuchu. Zuchu. Ako hospitali anazaa as we speak. Ndio hapo. Officially Zuchu anazalia Diamond mtoto wake. Yeah, that's beautiful. That's nice. Unacheki? Yeah, watu wanajuaga. Mimi nakwambia unaangaliaga mademu wengi wanatamanigi kuwa stay at home moms. Hii hati stories juu stories za kazi ni kidogo sana wanataka kupiga mboka hiyo design. Kidogo. Majority wakapata tu mtu tu ataweka fiti. Ai, wanaenda na hiyo story. Wakapata tu mtu ataweka poa. Ai, wana nini? Hata kuna kitu leo nimeona hapa hivi. Wewe. Wewe, sijaribu kuleta Solomon Gashibi, W quality. Thank you, sir. Thank you. I hope sasa itafanya poa. I hope right now it's gonna work perfectly. You know what I'm saying? It's not gonna bring the BS that it was bringing before. Yeah. Now I wanna make sure it's working perfectly. Anyway, all in all, you guys are the greatest. I'm the greatest. You guys are the best. So we're just here chilling. What happened? What happened? What happened? What happened to my screen? What happened to my screen, bro? What happened to my screen, bro? Yeah, this is what I was talking about. This is what I was talking about. Unaona? Njugush, mnaweza ona kitu naona kweli? Let me see if I can switch it up. Something changed. I don't know what it is, man. Shit.
Hallelujah. Ah, wewe. Turudi tu hapo. What's happening, bro? Wewe, rada. Something is off. Window capture. Property. Oh, ndio hiyo. Pole pole poleni poleni poleni. Wewe wewe wewe. With that new information, sinamaanisha naweza enda ni nini? Acha niende nione kama naweza irudisha hapa hivi. So I think itakuwa sawa. I hope itakuwa sawa. Easy. Haya, so should I zoom in? Mnaweza ona, mnaweza soma kitu poa? Si mnaiona fiti? So nasema Njugush stands out as the only single member in group photo as everyone else poses with their partners. Yeah. Kumbe shida ni kukuwa CEO. Nini nafanyika hapa? Ule si ni Njugush ama huo ni eh? Ngoja, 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 ngoja. Oh, hizi ni ile, hii ni 2024 ndio ile bibi yake kumbe anajua anamcheza hiyo saa. Kina anabeba mtu wetu fala, mtu wetu ajui, kumbe mtu wake anadinywa mbaya. Kila saa anaenda kwa nail technician anapigwa miti proper. Anapigwa insemination, anapigwa miti. Ai! Wewe unadinywa mbaya sana. Wewe unakulwa mbaya sana. Hapa hivi nakumbuka Butita akiambiwa wewe tafuta mtu, mbona unaharibu pattern? Sasa hiyo ndio tu story, hiyo tu ndio trending story nilikuwa nataka kuongelea. But mnaona hata nyinyi. Mnaona hata nyinyi wale tu mnaambiwa mkimbilie marriage nini nini, hata nyinyi mnaona hii marriage si worth it. Una marry, una marry nini? Ya nini? Ikupeleke wapi? Ikufikishe wapi? Nani wa maana unaweza sema umeona? Kama mtu kama huyo anaweza mcheat, eh? Acheze na mcheze, nimecheka iko. Hai, tuko fiti Khalid, tuko fiti sana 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 sana. Haya, Arrow Bwoy na sasa sijui ilikuwa kwani kitu imeanza kuhang. Hii Arrow Bwoy na Nadia. Nadia naye hataki umse. Acha tu niwaambie ukweli. Let me see if I can zoom in. Nionyeshe kitu hapo hivyo. Can you guys see her face right here? Mnaweza ona sura ya Nadia hapo? Mnaona hiyo sura? Hiyo ni sura ya mle mtu za bro, una overdo. Atofanye nini? Sirudi. Liwe liwalo, sirudi. Unajebisha bure. That is the face. Zile za I'm saving your ass right now. I don't want to embarrass you in front of everyone, but unadufala mtu wangu. Sawa, hiyo picha according to your picha sai. So
Anyway, first of all,
ngoja, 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 ngoja. Acha ni fix, nataka kuifix kwa screen hapa vizuri, sitaki. Si hapo iko sawa? Haya, tuendelee.
Mother of my kids. In anyway, kama nilipita boundary fulani yenye haifai. Anyway, first of all,
Arrow Bwoy kneels on stage to apologize to Nadia Mukami during her 10-year music celebration concert. And my question is, bro, mbona unakuwa attention seeker hivyo? Mbona umekuwa attention seeker hivyo? You chose the one time udem ana celebrate siku yake. Wewe unataka hii kitu imeanza kula Tom Brady kuchezwa ndio ilikuwa break. Yeah. Tom Brady kuchezwa ndio bro, true. Hakuna mtu hawezi chezwa hapa nje. Hakuna. Hata kuwe the top of the top, the best of the best. Hawa madem hawana shame. Hii feminism imeingia kwa kichwa to the point they believe wewe uko pale tu kuwasaidia. Yes, umewabeba hadi hapo mahali umewafikisha, lakini from there kazi yako imeisha. Hawa wataendelea ingine bila wewe. She's gonna use you to elevate herself, and once your job is done, she's gonna leave you the fuck out, bro. Mse alisema go for women you want, not women Go for women who want you, not women you want. True. That's on God, bro. But even me, I got scammed with that narrative of women who wants you. Oh, bro. Kumbe sikujua na dini na shetani. Sikujua na dini na mwenda wazimu, bro. Sikujua. Because bila kwambia, they pretend to be really naive. Like they morph themselves. Kuna venye wanajimorph into the woman they believe you want. So anaanza kufanya hizi tu character ndio akuhook na kuweke nditni ndani. Wewe hujui. Mtu wangu hujui, wewe expect, lakini anajua mahesabu anapiga nawe. Anajua huyu ni fara huyu. Huyu ni mfara wangu. So anajimorph into the person you think she wants to be. Kumbe saa yote amepiga hesabu na wewe. Amepiga hesabu na wewe. Sasa unataka mde mpole. Ha, fake mpole. But once in a while unamkasirisha, unaona zile tu hasira inaanza ku come out. Hiyo kamera iko poa ama ni nini? Nafinikani. Unapata? Unaanza kumkasirisha, you see the masculinity inaanza kutoka, because most of them are fake feminine. Fake feminine, maze. WW stream, bro. What's your thought on Girlfriend's Day? What are my thoughts on Girlfriend's Day? I think it's just a garbage. It's a garbage nini. Hata sijui niite nini. It's just another. Actually, let's do this. Let's be the. Unajua si hapa tunakuwaga very, very intelligent. Hapa hatuengange na word of mouth. Tuendaga na what is. So let's Google. What? Wait, let me reduce myself. Let me reduce myself. Let me reduce myself. What? Ikuti imeenda caps lock. Easy, easy, easy. One second, one second, one second. What is Girlfriend's Day? National Girlfriend Day, celebrated annually on August 1st. But they ni August 1st ama jana? Ah, chap. Man, shit. National Girlfriend's Day celebrated annually August 1st primarily means celebrating the platonic bond of female friendship. Nisikize, Gwash, cheki cheki, wewe ni mtu intelligent. Nataka nisikize. National Girlfriend's Day celebrated annually on August 1st primarily means celebrating the platonic bond of female friendship. Though modern social media culture has shifted it into also to include romantic partners. So unanipata? So niko sure ilikuwa tu madem, malesbian walikuwa wamekaa, mafeminist wako na ni aje? Tuanzishe tu holiday yetu ya madem. Ni kucelebrate we mdem wangu. Ni kucelebrate we hiyo as mabeste. But oh, unajua pressure za social media na obviously wanaume masimp wakajiuliza, how will we include ourselves in this? Do I need to put in some money? Nafaa kuweka do? Kuna pesa nafaa kuweka hapo ndani ndo at least mi nikuwe part of hii movement yenyu ya kisimpanzi. Yeah, naweza. Hadi Jason Love Jason Love, Jason Love, Jason Love, Jason Love. Buda, Jason Love si ule mtu wa Ngwati ule. Ah, oh, ni ule mtu wa Ngwati. Yeah, true. Jason Love alichezwa. Aliraise mtoto si wake hadi majamaa wa Ngwati wanacheza. Imagine. Hadi watu wa Ngwati wanacheza. Nani achezwi sahi? Nani achezwi sahi? Hakuna mtu achezwi. Hakuna. On God. Ma minister wanachezwa, ma politicians, ma presidents, ma CEOs, mtu wa maji, mtu wa matope, unapata mtu anatoa shonde, mtu wa kuuza paipai, anyone anachezwa, mkulima analimiwa dem. Mimi nakwambia hakuna mtu achezi. Sasa madem hawana any dignity. Ni kidogo sana wako na dignity, hakuna. Mimi nakwambia saa hii if you are smart, usichukulie watu serious. Usichukulie watu serious hata kidogo. Usiweke roho on God. Usiweke. The moment umeka, you are fucked. Sikudanganya. No one is, what's the word? See, no one is safe from it. No one is, is it really? No one is safe. Kuna kitu natafuta hapo. Is this no one is off limits. Hakuna mtu ako off limits na madem sahi. Watakucheza na watakuchekelea na watakuangalia kwa uso yako hivi ukisafa.
Na sasa anakuchekelea. Alafu unajua sasa the sisterhood of the heart women, heartbroken women watakuja washikane against the patriarchal men, waanze kucelebrate your downfall. Unanipata? Inafika point ama dem wanataka kufurahisha madem wenzao ba kukuumiza wewe. So the best way to do this is just don't play the game. Just don't play. Ay, najua hii message inakaa ufala, hii message inakaa zile za we buda, sasa umekuwa wala tu heartbroken tena. Umekuwa tena wala tu watu wa, tena sori za madem tena. Ai bro, tena hadi wewe. Ai, sasa tutaduaje? Watoto, familia, maisha, wakatukae solo. Huh. Do what you want to do, man. At the end of the day, it's your life. If you decide to get a girlfriend, do I really care? Nah. If you decide to get a wife, do I really care? Nah. Okay? This is your life, your story. Okay? You write your story the way you want it to be seen. Wewe ni story yako. Mi siwezi kuambia kitu ufanye, but utakuja tu tuambie hapa hivi very soon. Kwa sababu sahi you have to move with a different mindset ukideal na madem. Different mindset. Different. Different mindset. Anyway, back to the girlfriend's day bullshit. True, true, true. Sasa kama ma boys tunafai kuinvest in our skills because it has the highest return on investment, not more. Yeah, we have to invest in ourselves. Ile ukweli, si ile tu tunakujanga hapa tunasema we investing ourselves, but kidogo kidogo chini ya maji watu tu wanafanya umbafaku. Unanipata? Tunakuja hapa tunasema, oh bro, we are going to invest in ourselves. Mimi nataka sasa kufocus on me, but kidogo kidogo vitu za ufala kupata uko hapo hivyo. You talked about no, that's the video I wanted to make with you guys. That's the video I wanted to make with you guys. Ya Shiku. Kwanza tu jina nimetafuta. Sawa, nataka kumake hiyo video na nyinyi hapa. Sai sai. Nataka kumake hiyo video na nyinyi hapa right here right now.
We are not used to seeing one.
Acha nijibu mtu hapa hivi IG. Did you predict?
We can all agree.
Haya, anaitwa Shiku nini? Hii video tunaifanya na nyinyi hapa. Ndio onyesha vile tuna making videos zinakuwa viral kiasi. Shiku hu? Muriuki. Hiyo Shiku inaandikwa hivyo. Anajiita nani IG? What's her Instagram name? I'm looking for her Instagram name, sioni. Aitwa nani Instagram? Muriuki. Kepika bage na pene na mabadede. I don't want nobody to keep up up dele. I don't wanna get it can celebrate. I wanna make my day. Ah, I didn't block. I didn't block. The one I can't find her. Because I'm sure on this other phone naweza mpata. Wewe, hatanifurahisha. Vindi anaishi love huko Germany. Vindi anaishi large sana. The guy is living large. Mungu ambariki kabisa. What's the name? We are looking for what? Oh, siku. Narudi kwa story ya Girlfriend's Day. Sijasahau. Imagine dem naona hapa ni Shiku Muchiri. Stephanie Muchiri. Niko sure si yeye. Naoni. Huyu ndo sasa wanakula na stories za endorsement. Yaani ukiangalia content yake hakuna kitu kingine anaongelea. Ni venye tu nini namlisha. Anyway. Acha tumalizie na story ya Girlfriend's Day, alafu tu mtanipatia IG ya huo dem. We get back to it. We make the video here. Sawa? I want to take you through the process of video making and how to capture attention. Yani itakuwa BA. Haya. Hiyo hiyo tunaongelea saa hizi. Haya.
Na kwani hii stream ni maboy solo, madem walisha madem wangu wako sahii wako busy, wanakuja. Niko na mbogi ya madem wanakam. Wanakuja. Sasa simuelewa, Girlfriend's Day ilikuwa madem kujicelebrate, but for some weird reason madem waka involve wanaume kwa sababu they got tired of paying for their own stuff, so they needed men to pay for whatever. So when was the first ever Girlfriend's Day? I wanna know ilianza which year. Ndo at least mkifanya vitu zingine mnajua ni nini mnafanya. Msikuwe tu mko na pressure za social media. Jana kuna mdem na akili yake mzuri, a grown adult, amekasirika juu hakupewa gift kwa sababu she believed she was supposed to be given a gift because she's a girlfriend, bro. The first ever National Girlfriend's Day was celebrated on August 1st, 2004. So hii holiday iko almost 12 years. Imagine 12 years. It's just 12 years old. 12 years old. No, already mshaekwa pressure. Mko na pressure ya Valentine's Day, mko na pressure sahi ya Mother's Day, sasa mwenyewe ongeza pressure ya Girlfriend's Day, mko na pressure ya events. Yani tu vitu za ufala ufala. Anything ufala mnaingizwanga vitu haziwahusu. Imagine the first it was celebrated was 2004. Na niko sure who started the kitu. Niko sure tukifuatilia kitu utapata ni madem tu, ma lesbian walianzisha hiyo kitu kabisa. Yeah, so don't care unless, but nili notice kuna mdem nilikuwa naye, she was into that garbage. That's how I knew huyu ni mdem superficial. She's doing it for the Insta. She's doing it for the, what's it called? She's doing it for the, ati karibu niseme for the culture, not for the culture. She was doing it for other women. Like she was dating me to validate herself to other women. Zile za sasa nyinyi mnaona boyfriend yangu amenipatia hii. Sasa nyinyi mnacheki kichele yangu anafanya hii. Sasa nyinyi mnacheki boy wangu ako na hii. Boy wangu ako na hii. Hii. Ujinga. Jinga. Knowing very well mimi sifanye kitu. Na sikufanya. Ai, sikufanya. Tombe ujinga. Hadi to the point kuna siku hadi nimejifanya tena patia na hii package ya ilikuwa package ya nini? Inaitwa nini ile ya period? Ni period package ama iko na jina fulani? Sanitary package. Some garbage nonsense. Bro, msijeke nini? Msijeke pressure. Let me tell you, msijeke pressure. On God, msijeke pressure. Nah, you guys are better than that. You guys are smarter than that. Msijaribu kujiwekea hizo pressure za ujinga. Sawa, ninyi wenyewe mtaumia. Na sitaki muumie. You guys are smart, man. Nyi watu si wajinga, nyi watu wajanja. Unanipata? So ilianzishwa iko 2004 anyway. That's a garbage holiday. Na mtu yote ataichukulia serious ni nini? So what should men do? What should men do on Girlfriend's Day? Acha pengine nyinyi hamjui rules. Pengine sisi tunadhani tunafaa kuwa gift, tunafaa kuwafanya nini, but in reality ni afuna. Technically, National Girlfriends Day, August 1st, is originally a day for women to celebrate their platonic female friendships, not a romantic holiday for boyfriends. Mumesikia nyima boyfriends. It's not a national holiday for you. However, modern social media has turned it into a day where many people also choose to appreciate their romantic partners. Romantic partners. If your girlfriend expects a nod or you want to do something nice, men generally have two choices. Give the girls space for their friendship or offer a sweet, low pressure gesture, of course. See, I think iko na some feminism undertone. You can feel the feminism from the whatever I'm reading. You get me? You get me? You can feel the feminism. Give us some space to celebrate her day with the female friends, bro. You've been with her the whole time. Alafu inakuja Afrika, inakuja Kenya, mtu akili pungufu, mtu ana akili poa, mtu akona akili ya utoto, mtu haja take her time kufigure out holiday na manjani, anakufuria wewe. Wewe anakukasirikia mtu mzima bro. Mde mzima na kila anakukasirikia wewe juu hujamfanyia vitu. Pia wewe uko hapo hivyo, I'm sorry my love, unajua. Pia wewe unajiweka pressure. But I almost bought a flower yesterday for this chick nadai. I almost. Nikaenda kulipa, nikauliza mama, nipatie directions za kwenda USIU. Unajua kwa naenda game USIU, nionyeshe USIU. Lakini nilikuwa ninunue maua. I know, I'm not lying. But I remember the last time I did that for a chick venye kuliisha.
I'm not gonna do that. Can't do that. Fuck no. Vitu zako na kwela fine. Ai, ai, ai. Watu waliona IG yangu mnajua. Watu walikuwa mkinifuata Instagram, you can tell the chick I posted yesterday. But iliamka leo asubuhi nikiwa sober, nikadelete hiyo takataka. Fucking. Utatumia platform yangu kuendeleza kazi yako na kusaidia kujiadvertise. But hiyo punani nikiget. I'm gonna still try to push it. But nimebakisha one weekend nimkatie. Hiyo ikikataa kuisha. Namuweka mahali naekaga wote. Hiyo design. Unapata? Because I, the big bird does not simp on nothing. For nothing. Give space or keep it low key. Respect the friendship time. Understand that the core tradition of the day is for women to hang out, call their best friends, or go out together. You don't need to intrude or feel obligated to throw an extravagant budget celebration. Cheki venye unaambiwa wewe. Communicate playfully. If you aren't sure where you stand, a simple happy girlfriend's day to my favorite girl or something, or asking how she's celebrating with her besties clears the air without any awkwardness. Wewe ni mjinga. Anyway, tuko naongelea nini ingine ya maana? Si mnaona? So that's my thoughts. Hiyo ni bullshit. Hiyo ni bullshit. Hiyo ni sikutia madem, kuko na madem wenzao, wacha kuna madem zao wafanye vitu zao huko, usijisumbue na hayo. Sawa? Yeah, don't unajisumbua nayo nini ya nini. We as men should do nothing. Yeah, because every day is men's day. The achievements of a man is so profound, it cannot be celebrated. Exactly, bro. Exactly. Because I don't see how, let's say today, leo is August 2nd. August 2nd niko sure tu ni holiday mahali. Hebu tuangalie. Which country is celebrating a holiday today? Which country is celebrating a holiday today? Nimetype kitu poa. Oh, of course. Celebrating a holiday today. Tuwezi kosa. So sisi ukiwa ni mlevi hapa ndo unapataga your reason to go do something. North Macedonia is celebrating Ilinen Day, Republic Day. Si mnaona? Hakukosangi holiday. Yeah. Tunafaa ku celebrate in North Macedonia. Hii North Macedonia wana celebrate mtu wangu. So mtume za tei. Acha niwekee namba mahali mtaniwekea za maji. Unajua niko queue. Hapo hivyo tunataka ku celebrate North Macedonia ina celebrate Republic Day. Sawa. Anyway, here's the point I wanted to say before I got distracted. The point was, let's say you buy your woman flowers today. You go give her. It's still flowers, right? It's still you giving her the flowers. But for some weird reason, they want to make it special. Ukimpatia Valentine's Day. Same flowers, same man, same gift. But because leo ni Valentine's Day, anafeel kama iko na some special effect kiasi. Like iko na ka special meaning. Yet in reality, hiyo meaning ni wewe unaipatia. It makes sense. So every day is Girlfriend's Day, every day is Valentine. Kwa mtu anafanya hizi vitu zote regularly. Mtu unapatia chocolate daily. Hii ni kitu open, ni kitu iko, ni kitu sawa. Lakini sasa Mark Andrews, my guy. Hadi nimesimamisha stream juu yako. Welcome to the chat, my guy. Tuna discuss madem kama kawaida. So unajua sisi tunakuwaga bitter, bitter feminist. We hate men over here, we hate. Karibu niseme agenda ingine. Mngeona tu live stream imekaa tu hapa saa hizi. If this shot doesn't show how narcissistic these women are, everything is about them. Girlfriend's Day, wamegeuza. Of course wamegeuza romantic because they don't want to spend their own money. Oh, here's how they do it. They use you. Hapa, yeah. Mark, ndo umeingia ama sasa unataka nirudi nyuma tena bro. Unataka nirudi nyuma nyuni. Anyway, the point, shit. Sasa Mark amekaa itabaki tena nimerudi hapa. Anyway, this is back to the point. See, this is a day for the women to celebrate women and be friendship with women. In. But here's the thing. You are supposed to at least give her some ka-ching ching for her to go and celebrate with her besties. We kazi yako ni kutoboka. We ukishatoboka, we mwache. Kenya atafanya nayo pesa yako na Kenya atafanya na ni yeye ataamua. Wewe kazi yako ni kufika bei. Basically, that's the point Makaja kusema. Because it wasn't supposed to be romantic, but unajua women hating women kwa sababu most of them do not have the so-called friends wenye wana claim wako nao, kwa sababu ingekuwa na hizo mabesti hatungekuwa involved kwa hii kitu, hatungekuwa involved kwa hii. But niko sure ni masimple alijiingiza kwa hii kitu. Walikuwa girlfriends day. Kwanza mimi mbochuguliwa sister yangu, mbochuguliwa sister yangu. Mbochuguliwa sister yangu amekuwa akisema hii kitu sijui tangu lini. Amekuwa akiongea kitu tangu. So utafanya nini mpoa wako girlfriend's day? Knowing very well sina mdem. Yeye amekuwa tu kila saa, kila saa, kila saa akiingia tu kidogo kwa mneti. Ona wapenda nao. Hadi niko za umbo shughuli nikana ni dining. Mi sasa niko heartbroken, hata sitaki stories za madenge saa hii. Mbo shughuli pole. Timing ni off.
Timing yako ni off. Ungenipata zile siku nilikuwa nataka hii shughuli. Sai roho imevunjwa. Hakuna space. Anakutispe. Hata tafute siku ingine. Hiyo ndio kitu amekuwa kihint. Sasa utaji celebrate, sasa utaji wewewe. Ah ah, we niache. Sasa utadu nini usiku? Niache bra. Ati unafanya nini? Shinombo shughuli, shida yako ni gani? Relax. Sasa sijui alifanyiwa nini, but I wanted to do something for her, but sikuwa nataka akili yake ikue ianze kupata some mixed signals, unajua? Sikuwa nataka tena akili yake ianze kufikiria, bwana ananitaka. Omera ananitaka. Si, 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 that ain't me, man. That ain't me. So I just left her alone, but ndampelekea kitu kwa chocolate. Maua hapana. Apost. Unajua wale watu watakupostia watu kuonesha niko na mtu. Ni wale watu wako na pressure ya social media, yani wako na pressure ya vitu mingi sana kwa life. Na hii kitu ina lag lag kiasi, si ndio? Hai lag fully, ina lag lag kiasi, ina lag lag kiasi. Nayo nayo. Sawa. Because I'm still fixing the thing, you understand the game. So focus on the audio. But then again, I don't want to do so many movements to the point sasa when I crash na nini yangu. Unaniget? Anyway, so it was ilikuwa tufanyie nini? Acha simu ingize ingize moto. Acha simu ingize ingize moto tushutie video hapa saa hii. Nyinyi ndio mtakuwa kwanza kuiona. Sasa after hapo nipige tu editing kiasi. Hata itakuwa video refu sana. Itakuwa tu video polite, straight to the point. But since we are here, let's do this. Since tuko hapa, acha tuongelee story. Sawa? So yeah. Acha niingie IG yangu. I never met someone like you before. I never felt something like this before. Mwenye upole anakutana replay. What a little radio love, already your love, we come radio love, oh, radio love, we siku nzuri radio love.
And the boldness, you know, there's someone that said, wacha nikuje nikukunja kunje. Is just how anti that is, even though I really am trying to be an auntie right now.
It's related. Inaitwa nini? Acha tutafute kitu. Haya, acha nijirudishe chini ndio tuweze kuona kitu naona. Nataka kuwapigia hiki. Unajua nyinyi ni watu wajanja. Nataka mjuage how to detect when signal inapigwa, how to detect the message. Wachi amademu akibonga, hata kitu IQ anashindanga akisema, they do not communicate. Yani wana, what is that does IQ say? To send a message. Ikwangi tu kuongea kuongea, na kwanga kusend a message. Haya, nimeona hiyo pod inaitwa nini? It's related. Ah, shit, na type vitu zangu. Ina lag, ina lag, ina lag, ina lag, ina lag, ina lag. It's ndio hii hapa. I hope it's this one. Yeah. I never felt someone like this before. Yes, ilikuwa na nini? Ilikuwa na nini high, si ndio? Copy nini? Lakini hizi ni za Kenya unifurahishaga. Inakuwa tuna the same audience tu. Una get? Ni it is ni? Ai. Ah, anyway. Which one is it? Ah, by the acha ni click up. But wamejaribu. Iko na 23 nini? 23,000 followers. That's not easy. For real, for real. That's not easy to get.
We'll be talking about dating etiquette. But
Can you guess here? Imeanza za kulag, bear with me. Please, nawaomba tu ndugu zangu, tafadhali walk with me. Ha, ndio hii hapa nikidhani.
What are some things you want to tell your friends that are mothers? And for you, Tats, as a mother, what is one thing each that you want to tell?
Ah, see you. Ai, is this this one?
Why is this topic So intimate for you?
Because
Let me tell you guys, nili switch. I thought I was heartless, but nili switch, my guy. Kwani ama ndio hii hapa?
What are some things you want to tell your friends that are mothers, and for you, Tats, as a mother?
Where the F is that podcast, bro? Terere. Ah, tuanze tu hapa pole pole basi. Kasi hiyo tuna skip.
This is when it hit me.
Skip.
And the boldness, there's someone that said,
Hii sasa ndo the cut version. Si ndio?
Can I tell you also something?
Ah, hii.
While the older I get, the younger I'm willing to date.
Here we go.
Oh.
Yeah. How their worldview.
You guys, can you guys hear? Yeah, I found it. I found the video. I found the video. I found the video. I found the video, bro. Ooh, ooh. Ooh. Kila baba. Only gala. Kila le wala. Only bala. Imani gala. Ngani bala. Ah, nimepata dem sasa. What's the response video she made? Yeah, aye, isikuwa aliweka. No, please usikuli delete. Come on, man. Ah, BS. Sasa kwa alitoa? Nah, she removed it, man. Shit. Ah, anyway, ndio tuenda nichukue kwa NGC. Sawa. Hiyo original video alisema akijitetea ametoa, lakini sawa, tuendeleeni. Story inaanza hapa.
Their worldview shaped is very different.
Exactly.
And the boldness, there's someone that said,
Poleni chat. Something is off with either the internet, my laptop, my anyway. So tutavumilia pamoja. Hata mi sisikii vizuri kifanya hivi. Najua nyinyi ni consumers, but even me as the producer, I am not happy. I am not happy. Please. Msione ni kama mimi nimefurahi. Ulionaje ile clip ya Tyla akisema ati men are not simping anymore? Tyla ni nani? Ule wa majua ma? Meanwhile anamwaga mate akiona Future na anatusi mtu kama Tyla anakuwaga annoying. Me, I find Tyla to be so annoying. What day mi sikapendagi, to be honest. Simpendagi kabisa. Kabisa, na ngoma zake ni garbage. I do not like that woman. Hata kidogo. Tyla, mm-mm. Siwezi jipata nimesikiza ngoma. Sijaisikiza ngoma yake hata hivi ati nasikiza. Hata akianza tu nasikiaga tu kitu imeniudhi. Unanipata? But Kai Cenat, the problem Kai Cenat alifanya na hiyo story ya Tyla, alisimp beforehand. Future doesn't simp on shit. Unanipata? Future simpingi kwa sababu Future pia ni mtu anajua ako na options kama the ever. Na Future ni mtu anaweza kula mdemu yote mahali popote kokote. Akisema sasa anataka kula mdemu anafanya na Tyla, atakula mdemu anafanya. Kai Cenat ana hiyo. Kai Cenat bado ako na emotions, bado ni ka nice guy, chimpanzee. Unanipata? Bado ako na tu chimpanzee mingi sana. Hebu tuonekee video ita play sahi.
Can I tell you all something? While the older I get, the younger I'm willing to date.
Hey.
Oh.
Yeah. How their worldview shaped is very different.
Exactly.
And the boldness, there's someone that said, wacha nikuje nikukunja kunje kama receipt ya ATM.
Okay, for our
International listeners,
international listeners, that translates.
Come, let me fold you like an ATM receipt.
Maybe because for a younger guy, there's A sense of pride in dating older. So I've noticed that they really put their best foot forward.
But that's how everybody should be coming into a relationship.
No, I agree. I fully agree, but I feel like it's a little bit more with younger guys.
I think they still are quite set in whatever it is, but they're flexible. So it's not to say that the old guys are trash. We're not saying you're horrible and sijui what and sijui what. But if you're more adaptable, it is easier to then negotiate through that and go through that with you.
Yeah.
Anyway,
Someone is 35 and they look every second of those 35 years each.
Oh my I don't.
And the little Apple Watch.
That has not been my experience because I've seen a lot of
Older.
Older, fit, good.
Yeah.
Maybe they're not even working out.
Okay,
Because you could
Huyo atakunini. He will try and nini your horns and cut them.
Which horns?
This your alpha. This your alpha.
actually, you and just would
Would be mana, but you me
Hey.
On that note,
your siblings.
and Des have the best conversations.
Yeah.
So she made that statement. Chatu nikatio kitu inajua inawaudhi. Hata mimi niko frustrated. What do I need to do? Mungu wangu, nifanye nini? Nifanye nini? Ndio kitu ifanye vizuri bila kuangang. What do I do, brothers? Tufanye aje? Eh? We just drop the whole thing. But anyway, the point was, she said that the older she gets, the younger she wants to date because young men are bold. Ama, chill, chill, chill. Hapa unajua, hapa ndo mahali sasa akili yako ya kuzaliwa inakujangi inaingia. Ah. It's related, si ndio? Hapa ndo mahali sasa akili yako ya kuzaliwa inakujangi inaingia. Tutaisikiza from here.
To date. I think. Can I tell you something? While the older I get, the younger I'm willing to date. Oh. Yeah. How their worldview is shaped is very different. And the boldness, you know, there's someone that said, wacha nikuje nikukunja kunje kama receipt ya ATM.
Okay, for international listeners, that translates.
Let me fold you like an ATM receipt.
Maybe because for a younger guy, there's a sense of pride in dating older. So I've noticed that they really put their best foot forward.
But that's how everybody should be coming into a relationship.
No, I agree. I fully agree, but I feel like it's a little bit more with younger guys.
Yeah.
I think they still are quite set in whatever it is, but they're flexible. So it's not to say that the old guys are trash. We're not saying you're horrible and sijui what and sijui what. But if you're more adaptable, it is easier to then negotiate through that and go through that with you.
Yeah. Someone is 35 and they look every second of those 35 years each.
I don't.
And the little Apple Watch.
That has not been my experience because I've seen a lot of older, fit,
Older.
Yeah.
good. Maybe they're not even working out.
Okay, na Des.
Because you've huyo atakunini. He will try and nini your horns and cut them.
Which horns?
This your alpha. This your alpha.
Actually, you and just would
Would be mana, but you me and Des,
Hey.
On that note,
have the best conversations.
your siblings. Yeah.
More Desmond.
Aya.
Tell you something wild.
So that was what she said. The older she gets, the more she is more likely to date younger guys because younger guys are bold, younger guys are, unajua, younger guys are, hizo vitu zote mzuri mzuri zenye zinasemwanga hapo hivyo. And obviously, that's what we call a targeted post.
Njoo kuna wengine wenyu hamuelewagi hizi vitu. Kuna wengine wenyu hamuelewagi, hamjuagi kuna post mtu akimake inakuwaga na target audience. And obviously once people saw that na mbona kitu refresh hii kitu iko hapa, shida yake ni gani? Huh? Ilikuwa na target audience. So obviously some chimpanzee men wakishasikia kitu kama hiyo, walai mde mzee anataka maboy, opportunity rada twende sasa, opportunity imejitokeza buda, finally acha ni slide DM sasa niweze kujitetea, forgetting either she already has that guy, young guy she's talking to, fucking yani she already has him. Huo ni mtu already yuko kwa picture, si ati ni kaa ni kitu ina come up ama ni mtu anatokea huko akikuja. Already wana engage, already wana communicate, already amekunjwa kunjwa kama hiyo receipt ATM already ishafanyika. Unanipata? Sasa hapo hivyo ana reminisce. Ama that whole time she was making that post, she already had the perfect picture in mind of that perfect guy, young guy. Unanipata? Odem sijui ako, sijui kako 40, sijui kama amefika 40. I'm not sure about her age, but acha tumwambie tuseme ako 38. Let's assume ako 38. So inamaanisha anaweza date younger. Lakini sasa unajua ma 21, 22, 23 watu wamekuwa wakikunywa hii supu ya social media hii ya wamama wazee are better than wasichana age yetu. Obviously, what will they do? Obviously watadu nini? Wataenda waanze kukatia madem because they believe. Mimi nakwambia hii kitu, unafaa tuna pay attention, mnotice venye vitu zinafanyikaga. Unaona watu wanaanza kupewa beliefs pole pole. Hizi vitu tunaonanga hapa tuna assume. Kumbe hizi posts zina make, zinaenda tu kwa kichwa za watu. Inaenda tu kwa kile ya watu, kwa kile ya watu. Na the next thing you know, people are starting acting out of it. But then again, can you blame the young two boys? Can you blame the young boys? Ona, Patelo na D, hiyo ni example moja. Guardian Angel na mtu wake ni example ingine. Kulikuwa na ingine very prominent juzi juzi hapa. Ni nani huyo? Ah, haikuwa Patelo. Kuna mwingine nasahau. Ah, Betty Kyallo na nani? Huyo mtu wake. Unanipata? And all you see is success. Kwa sababu ukiangalia Betty Kyallo alibaiwa Benz na kijana wake mdogo. Guardian Angel, you can see what is happening. Patelo na D unaona. Sasa obviously wanaume wako za enyewe mimi anaona Mama wazee ako na point. Alafu pia kumbuka mama wazee pia koza machenzi wanakunyoroshaga, wanakukunja kunja, wanakupepeta usiku mzima venye unapenda mami. Venye unapendaga tu mami, watakufanyia shughuli yote. So obviously these are two people wana consume content around hizo stuff za kulana na wewe utabenefit, wewe utabenefit. So obviously hiyo curiosity inakuja, and obviously from that people are gonna act out on that curiosity. Oh, acha nionyeshe kitu naona. Najua hamjui kitu naona. Sitaki kuagiza sana because I don't want to get mkoza. Kwani Big Bird unaangalia wapi? Kwa nini utuangalie sisi na kamera iko hapa? Sawa, anyway, so majenzi wali reach out. Nataka kuona hiyo post yake. Nataka kuweka hiyo post yake hapa kwa screen, but tutatumia audio kwa simu. Sawa? Wewe chill out. Chill Out Records. Chill Out Records, my guy. Where you at, bro? Shout out to Chill Out Records, man. Make sure you like, comment, subscribe. Make sure you like, comment, subscribe on his latest post. He's cooking. Alienda London. Hayuko maeria, ako London. Anafanya shughuli zake zake. Si unajua tu vijana wanajituma huku nje. Shughuli inapigwa hapa nje manze ni fiti sana. Naangalia hapa NGC naona tu wanaume wazima Happy Girlfriend's Day. Wanaume wazima wamepost hiyo kitu ya Happy Girlfriend's Day. Hey, mnakuwaga funny, mnanifurahishaga roho. You make my heart go boom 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 my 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 boom my. Iko wapi post? Nitakuwekea post hapa saa hii. Ha, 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 ha. Una, tuna, toka. Kumbukeni, whenever women say sijui type yao, sijui, remember they already have that man or that guy, boy in mind. Whenever even they give examples about relationship, you never hear them give out a, what's it called? Hata peana a realistic example. Wanakuanga wanapeana some very delusional nini examples. Nioni kwa sababu wakipeanaga hiyo nini hizo examples zao already wanakuanga na hiyo picture kwa mind. And to them wanaonaga tu kila kitu imeingiana. Ah, ndio hii hapa.
Please usitoke, please usitoke, please usitoke. Mnaiona hapa chini? Wait. Unanikasirisha hii stream. Ndio hii hapa. Wewe usiende, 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 usiende. Usiende. Wewe kuja. Kuja. Nasema Onyango kuja.
I didn't mean.
Imeload. Me fuck. Ndio hii hapa. I just wanna put her face there. Hapo tutasikiza audio hapa. Sinsa. Sinsa. Alrighty. Alrighty. Fiti. Haya. Ndio hiyo. Ndio hiyo audio.
When I said I'd date younger, I didn't mean I would date younger right now.
Huh?
Guys, please, please leave my DMs.
Huh?
I'm overwhelmed.
Of course.
And then also, please, if you're under the age of 25, please go. Please. I'm just telling you nicely. What am I going to do with a 21-year-old? Where am I going to take you? Bro, come on. Please. I'm just a 44-year-old woman with thoughts. That wasn't an invitation. Okay? Oh my God. And I said I'd date younger. I did. Can I tell you something wild? And I said I'd date younger.
Yeah. Alafu, if you're smart enough, if you've been in these streets enough, women love attention. So she understood what she was doing right there. She knew saying that it's gonna bring so many men to her. So many. Attention itakuja. And here's also another reality. Nataka pia mjue, acha nijipunguze hapa. Hii pia ni reality ingine nataka kuambia. Hizo DMs zikuwa nyingi venye mnafikiria. But unacheki lazima target audience itumiwe. Lazima pia nyi muoneshwe bado ako kwa soko, bado she's admirable. Yo, bro, hakukuwa flawed, hakukuwa mingi venye mnafikiria tu wangu. Sawa, haikuwa most venye mnafikiria. But attention, attention wanapenda, brother. Ah, yeah. Attention is the female's currency. To the woman, attention is currency, and they love it more than anything. More than anything. Sawa, mbaya. Mbaya kushinda kitu yoyote, wanapenda attention kabisa. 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 Na attention alitaka alipata. For masimpa nzima mwere, ndo aliamua mpatie attention yote. Mani boingi nyi masimp. Ni kama, lakini anyway, hata si tulikuwa hapo at one point in time. Alafu now she's like under 25. So ni kama kuna categories. So ndio ujua hakuna mtu aliongelesha, cause let's say she's overwhelmed. So it means she opened the DMs and she was like, so how old are you? Ama watu walikuwa wanajiintroduce, hey, my name is John and I'm 19 years old and I saw the podcast which you did and let me be honest, mi naweza kukupepeta, mi naweza kukunja, mi naweza kupepeta kama jiko ya makaa, mimi naweza kupuliza. Unanipata, naweza kupuliza kama balloon siku ya Christmas Day pale hivyo Uhuru Park. Mimi naweza kupuliza, naweza kufanya mbaya sana madam. Naweza kupepeta kama zile bunduki za piguka pale hivyo Iraq. Sikudanganyi mami. Mimi naweza kufanya mbaya sana. Naweza kuspread miguu kama venye Wajaluo na spread kisamaki pale hivyo kisumaki na kucho. Yaani hizo. Sasa walikuwa na reach out hivyo. So it means she can open the DM but lakini nyi watu desperate. But ni poa. Sasa nataka at least mjue. Sasa now when she's idle she's gonna open the DMs and just start reading your stupid text akicheka ona hadi anaonyesha mabesti zake. Look at this boy. Let me go friends. Let me screenshot it for you. Let me check screenshot imetuma kwa group yao ya WhatsApp. Lakini this boy is normal in the head. But nika cute, nika cute. Huyo ni ufala. Mnatumika vibaya, mnachekelewa hapa nje, mnakaa weird man. But anyway, shoot a shoot. Keep shooting a shot. Keep shooting a shot, gentlemen. You miss 100% of the shots you don't take, but eleweni signal. Nijieke hapa. Eleweni signal. Si kila signal inafaa tu kuna una approach tu hivyo kimacho blindly. Hamna decorum. Hamna decorum kwa nini vijana? Vijana wangu, mbona? Mbona hamna decorum? Now I wanna play a YouTube video, but the mistake that is happening is ikitu italag kakumama. Hiyo ndio kitu inaniudhi sana. Hiyo ndio kitu kuna swali lingine mtu alikuwa ameuliza.
Kuna swali lingine mtu alikuwa ameuliza, the same same women go, yeah. Tu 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 tu, nimeona hiyo point yako. Nimeona hiyo point yako. Na hiyo point yako ni these are the same women who are gonna call out men for saying they prefer dating younger women. Of course, inakuanga double standards. Inakuanga double standards. And by now kama umekuwa ukiishi Kenya, kama umekuwa ukiishi Nairobi, you know this. By now kama umekuwa ukiishi Kenya unajua hii kitu inafanyikaga hivyo. Where they believe they have the right to say whatever they want to say, they can do anything they want to do, but wao usijaribu kusema. When they say it is okay, wao akisema it's okay, it's like, ah yeah, si tunasema tu preference zetu. The same thing. Simuona wale waliona stream ya earlier, ile stream nilionyesha yenye nani anaitwaje, Sigi. Sigi alisema tu something about mademu weusi. Wakakula hiyo story wakaenda nayo. Mademu akisema anataka wanaume warefu, brown, rich nini, it's okay. But wewe ukisema hutaki mdemu mnono, mfupi, mweusi, black, hey! Watu wanakukujua, wanaanza kupasha. Watu wanaanza, they are coming for you. Inakuanga hivyo my guy. Same, same, same women. Kwanza wazee, they will start saying you are creepy, you are weird. You cannot deal with someone your own age. So unataka kuendia mtoto mdogo ndo muharibie maisha. So unajua watu. Mnajua watu wanakuaga na kelele zao ndogo ndogo. Yeah, some shots are never worth taking. Utapiga hivi shot, baki ya 10 seconds kwa clock. Umeharakisha shot clock, ukashoot na 7 seconds. Unasahau hizo 7 seconds, wanachukua rebound. Wanarudisha kwa offense. Play inapigwa, play inapigwa. Whoa, buzzer beater. Ana shoot, game inaisha. Mna lose na 1 point. Juu ya ujinga yako. Sikuwe na haraka. Yeah, but mnaelewa double standards. And I also said you'll never see 4 men seated in one podcast discussing kitu mademu ana discuss. Yaani sisi tumekaa tuko za by the way, you know me, I prefer dating younger women. Mimi mademu akishafikisha the age of 25 astaki. Ho, we. Nairobi gossip post. Kila mahali unajua dem wananga content. They wait for the men to say something then wanaanza kureact. Sasa pia wanaanza kukujia. Pana. Pana, kwendi hivyo. Sawa. So already it's nasikia kilag, which is really annoying. Now, mimi mkiniona mnajua, ndio hii hata kitu nilikuwa nataka. Perfect date. I think it fell a lot too much. Nimemisi kitu. Nasema kwi kwi kwi. Oh, kuna mtu alikuwa na bash leo kwa hii compound yetu. So hizo ngoma naimba ni zile nilikuwa nasikia zikichezwa huko. Watu walikuwa naimba Donjo mabe, donjo. Donjo mabe, donjo mabe. Ai, watu wanaimba. Who's guy? Nilisikia poa kusikia watu wana celebrate. Ilinibamba, ilinifurahisha. Are you ready, chat? Tuombe. Naomba tafadhali, let me reduce the ni reduce nini? Quality. Hata quality iko the lowest quality. Haya, hopefully kitu itacheza bila maneno mingi. Sitaki maneno mob. Hopefully itacheza bila maneno mingi. Hi chat. You ready? Let's go.
I bring, like I told you, I'm an independent woman, so I don't depend on men.
Yes.
Garbage in, garbage out.
Why not? Hey, mi si housewife by the way, mi huwezi niweka kwa nyumba. Sa wewe mwenye hutaki kuguza food, labda wewe ni dem na sijui by the way.
Why am I gay?
Why you gay?
Unanisure?
Sikushui lakini ni kama unanidanganya.
Situmie internet ya Airtel. Mi sijui mbona internet ina hang, to be honest. Hii kitu imekuwa ikini frustrate. Hii ni day 3. Hii ni day 3. Hii ni day 3. Sasa bro, inabaki zile za tutakuwa tunapiga tu story. Tutakuwa tunapiga story. Juu sasa kaa tuwezi watch kitu. Fuck out of here, man. Shit, annoying us. Annoying, annoying.
Annoying. Pole, najiwatch hapa hivi nikijisikia ndo nijue kama kitu inafanya poa ameifanya. What do we do? Niambieni watu wangu tufanye aje? Tufanye aje? Because this is just messed up right now. This is just messed up. This is not worth it. Natumia ya Safaricom. Safaricom ndo ananisupply ya internet. Hata nimelipa, hata haijamaliza hata wiki. Ehe. Sawa. Na nikiweka sai sina do. Ama ina hang. Sai iko aje? Nikiongea hivi, si unaona sai iko sawa. Kuna kitu kwa OBS ukiweka window capture. Yaani ni hii window capture ni kitu mnaona hii. Sasa acha niwashow. Window capture ni nini kwa OBS? Hii kitu mnaona hapa nyuma ndio window capture, na hiyo inatumia internet. Sasa nikiongea niko sawa. Si unacheki sasa kitu inaenda smooth to 2 2 and talk. Manze, tabaki tu tumechapiana tu exchange ideas. Juu sasa tutafanya nini? Tutadu nini? Until we fix this turudi, tabaki tu tunapiga story. Si mnaona? Sasa tuna run smooth. Sasa tunaongea tu vizuri sana. Hakuna kitu inafanyika. But wait until I press play. Ona madhoga news that happen.
So hello everyone, mimi naitwa Kruger na nimekuja.
Hebu nichanue hiyo, fanya internet speed test. Nafanya aje? Nafanyaje? Nifanye tu saa hii nikiwa hapa. Cause nikiangalia hapa hivi kwa drop frame 0 hapa. Hebu nionyeshe internet speed test inafanywa aje. Nifanye tu saa hii. Cause from my place hapa hivi nikiangalia hapa hivi kwa nini inaitwaje? Kwa OBS naona 660 6067,000 kbps KBPS. Yes, inafaa kuwa enough. Type kwa browser internet speed test. Easy saa acha ni toke hapa. Internet speed test. Internet speed test. Run speed test. Ndio. Ndio hiyo. Si inafaa kuwa enough kurun stuff ama testing upload. Si ndio hii? Hadi wananiambia. Could it be ni OBS inani fuck up by the way? Si ndio? Cause hey, bana. Alafu hey, msee. Ndio hii, ama acha niende kwa Chrome. Ina run test sahi, ina run test sahi. Ina run test sahi.
Yeah, hata kwa hii nini ingine nimeangalia imeleta tu hiyo 42 point. Sasa hapa imeleta 42.6, ile ingine ilikuwa hiyo. Your connection should be able to handle multiple devices streaming HD videos at this. Si ndio hiyo? So, I'm guessing OBS niko na ujinga. Walai. That's my guess. For real. Hii ni OBS inatupima watu wangu. Hii ni OBS inatupima. Yeah. Nini inatupima for real, for real. Yeah. Hiyo ni OBS inatupima. Acha tu nikwambie ukweli. Hii software ndiko na ujinga. Sasa pengine after hii screen, after hii stream nione kama nitaweza kudownload ingine new latest.
Hapa hivi kutafuta mdem. Nataka mdem religious kiasi, nataka mdem mrembo, nataka mdem anajituma, nataka mdem atanipea peace. At the end of the date, I believe ndapata mdem.
Hello, I am Misty Seraph. I'm 26 years old. I am from Coast. I do catering and I'm also a cook professionally. The kind of guy I want, loyal, najua ni ngumu kupata, but kuwakumbusha tu. And then I want a guy who's out.
Hii ni ile OBS ya kitambo. I wonder what's up. Yeah. Cause nilidhani juu niko na monitor, monitor affect kitu. Monitor literally affect kitu. Yaani nikaa kusema microphone, hii microphone affect shit. Na internet ni OBS. Ni OBS. Kuna ujinga mbaya sana. It has to be this OBS. Na si nimeupdate tu juzi hapa. Yo, Freddy Krueger in the house, ni aje? If you know, you know. So, you know, man. Yeah. True. Man. Yeah, OBS niko na ujinga. Latency yako iko juu kiasi, but pia OBS yako. Latency ni nini? Yeah. Hata na test hiyo nini tena? Na test hiyo nini tena? Hata tu ku approve, unaona? Na test tena to make sure iko sawa. Yeah, imepungua kiasi. But still, it should be working, Omer. It should be working, man. Ai, bro. Sasa tufanyaje basi? Cha ni punguze kitu tuende X. Tutapiga story zote leo. Kuna story tutapiga. Kuna story tutapiga leo. X.com. Kazi ya msalaba nani iliyopita, nimekubali, nitakusifu, nitakuimbia mile. Kazi ya msalaba. Haya, pale X tuko vulai. Pale X tuko vu, pale X tuko vulai. Sasa tuangalie watu wana tweet nini sahi. Nini inafanyika ipande ya X? Disable close apps zenye hutumi currently. Acha nizifunge. Facebook, tuna kitu ya kufanya Facebook. YouTube, hatuna kitu ya kufanya YouTube. Internet speed, acha pia tufu. Nimekumbuka kuna ufala fulani inafanyika X na nikasirisha sana. Kuna hii trend fulani ati ukihold picture inakuletea sijui the real nini. I needed your opinion kwa hiyo topic before I give mine. Galitos Union Towers incident yesterday.
Nayo nayo. Tuende tu na sasa tuna wera, tutafanya nini? Tuende tu tusikize. What's the worst that can happen? Haya, sikizeni.
When I tell you women, we are not safe and our privacy is always violated everywhere we go, believe me. So, mimi leo nimekuwa Galito's Union Towers, ile iko pale town. Ilikuwa around 8. I went, I bought the chicken ya Galito's and I was thinking because I stay far, let me just eat it from there. So after like 14 minutes mine was ready, mi nikapanda huko juu. I ate my food, everything was just okay. And then it was time for me to kwenda nyumbani. But nikasema let me first use their washroom. Me and another lady ndo tuliingia wawili. The lady alimaliza, yakatoka.
Aki.
But
Let me just say, akisema tell me why, I promise you natoa. Hakuna kitu nachukia maisha kama tell me why. Ai, nikisikia kitu tell me why, na skip your video. Anyway, poleni.
me, I was wearing a play suit. So by the time I was finishing, like kuitoa yote, you know how play suit, people wale wamevaa hizo play suit, they know. Like ukienda washroom lazima utaitoa yote. That's what I did. Nikatoa nikamaliza mambo zangu. And then if watu wengi wale wameenda pale hiyo Union Towers, washroom za hiyo place inakuanga unaingia and then unapata like a very big mirror and then kuna a slab, a black slab, unaweza ekelea bag or whatever, si ndio? That's what I did. Mi nikaekelea bag yangu hapo, but I was halfway dressed. So mi nikavaa. When I was just about to finish, a male cleaner akaingia kwa washroom. Venye aliingia kwa hiyo washroom, ye alianza tu kazi yake. There was a dirty, one of the washroom was ilikuwa na maji or something, aka clean. So something ikaniambia tu let me ask. Nikamuuliza, by the way, do you think it's right for you to just storm in without even confirming kama there is a woman inside or it's unoccupied? This guy never talked to me. Aliendelea kazi yake. Nikamuuliza tena, nikamwambia, you're making me very uncomfortable and I'm here alone.
Mbwe. Of course, victims. How can I become a victim today? How can I be a victim today? What can I go to tell the sisterhood pule TikTok wani wa find men creepy? What can I do? Eh? Nini naweza fanya to rally up women wakasirikia wanaume? Nini naweza fanya? What can I do? What can I do? Huh? What can I do? Leo nimekuwa victim kweli, leo sijakuwa victim. Acha nitafute story ya kupatia watu ndo nikae victim. Kawaida ya watu. Kawaida ya watu, kawaida ya watu. Haya, tuendeleeni story. Bado hatujamaliza.
And bado sijamaliza kuvaa. Akaniambia I mind my business. Something of that sort. I have the videos. The good thing I took the videos. Akaniambia hivyo. Then so while he's doing that, I'm starting to get agitated because wewe ndio umenikuta kwa my own space, because this is a woman's space. This is not your space. As a cleaner,
Si anafanyanga kazi hapo. Wewe ndio umempata hapo hivyo. Hakukuja kwa nyumba yako. Wewe ndio umempata kwa kazi yake. Hiyo ndio kitu anafaa kuwa anafanya. Sawa. Na mnakuwaga na marip fantasy nini? Do you guys just wanna be backward nini? Na mnasimingi tu kila mtu anawatakaga. Nyinyi mnakuwaga mafala aje? Si kila mtu anakuwaga yenye venye anafikiria. Najua internet inakuwa mafurisha kichwa na hey. Mnajaribu yani anything. Hey, mwanaume wanatubaka, wanatupiga, wanatunini. Hajakugusa, hajakuongelesha, hajakuangalia. Yeye ameendelea kazi yake. But wewe lazima ukuwe victim. Anyway, nishamjudge. Acha story endelee. Pengine inaweza kuwa wrong.
ungeniuliza, can I enter or wacha umalize ndo, or are you comfortable mi nikiwa hapa? I could have said yes or no. So nikamuuliza, does the management know unaingia kwa washroom za wanawake hivyo tu bila hata kunock?
Mtu wangu, kazi yake ni kuosha. It's not like kazi yake is so luxurious. It's not like kazi yake ni kazi ya kuadmire sana. Already mumemdharau juu ni mtu wa kusafisha. Alafu on top of that wataka kumake life yake ikuwe miserable. Ah, mkundudhe.
Akaniambia nisimfunze kazi yake, and this guy started talking to me rudely. Na akaniambia tumezoea, si ati wewe ndio wa kwanza, hata tunaingianga huku kukiwa na like customers.
Yeah. Kweli. Yeah. Aha.
I have the videos.
Yeah.
And so yani I was so so shocked. I was so traumatized, nikaogopa. I
Of course. Hizo words zipo tupo hapo, algorithm itachukua hizo words zipo. Namba kwanza ilikuwa I am feeling vulnerable, I am feeling weak, I am feeling in my space. Sasa hii ni traumatized. Unapata victimized, of inakwanga ile word ingine ni assaulted. Hizo hazikosangi hizo key point words. Lazima wanaume waonekane wabaya, lazima. Na hii ni jua letu huko TikTok. Unajua huko ndo wanakuwaga na echo chamber ya man hating content. So lazima angefeed your algorithm. Fuck out of here.
Was just alone in the washroom. So I decided to go look for the manager.
Management.
Nikaenda nikauliza the first person, the our soldier wako hapo kwa mlango, wakaniambia ako huku ndani. So nikaenda nikapata another cleaner, nikamuuliza manager wenyewe anakuanga wapi? Akaniuliza mbona? Nikamwambia, you see the way that they are very rude. Mbona? I was like, no, I just need to talk to the manager. And by that time I was very calm. Nikasema I just need to talk to them. Nikaambiwa ni sawa. So one of the cashiers akaenda akaniuliza shida iko wapi, nikamwambia mimi nimepatana huko na some incident, I need to talk to this person. And then akaingia huko ndani, amerudi ananiambia hata manager hayuko, ametoka. A whole
Anaitwaga Karen. This is a typical Kenyan Karen. Ani Karen wanakuanga hivi. As long as there's a man involved, they will do anything to punish my man, because kuna wanaume walimhurt back in the day, akona machungu ya wanaume. Sasa mwanaume ndio amejileta kwa space yake, apparently kwa space yake ako half naked. Unanipata? So huyu mwanaume amekuja kumrape bro, amekuja kumrape akikojoa, ametoka kula chipo na kuku. Akaamua kwenda kutoa hizo nguo. Sasa huyu mwanaume amekuja kumbaka. Niko mwanaume alikuwa na time tu. Unapata? Alikuwa tu amempimia binoculars. Ha, opportunity yangu. Unanipata? Hiyo ndio mbogi. And she will do nothing but get the man. Ngoja, niko sure hii jina yake tutaangalia. But niko sure tukienda comment section utasikia boycott Galitos, boycott Galitos. As women we are not safe in Galitos. I cannot eat in a place I'm not safe. Woo! Yeah! Maumbwa. Hii ndo kawaida yao ya kudeal na makaren. These are typical Karen. Make a mole out of a anthill. Amena nini?
big franchise ama it's a company. Is that how you solve people's issues ama complaints? I just need to understand, man. My safety was in question. I was violated of my privacy
Aha. Ndio hiyo violated. Ai, msee, tungekelea pesa, tungekelea pesa. Tukiekelea pesa kama angesema violated. Siliwaambia keywords. Keywords lazima zitupwe hapo ndani. Zipo tupo ndani. Hii TikTok tu atakula. Man, hata amenieka tamaa. Let me see if I can open TikTok hapa sahi. Hii lazima tuone. Unajua hiyo lazima tuone hiyo TikTok. Ngoja utasikia wengine pia na ma false accusation. Even me, the same thing happened to me the other day. And they were very rude. The food was very... Ngoja muone. Buda. You think umeheal. Unaingia TikTok unakumbushwa mbona ama gasiona. Yani, hey, my guy. You guy. You guy, this is messed up. Wait, nataka kupause kitu, sitaki ianze kupiga kelele. Ana make sure I silence this kwanza before tuanze. Nataka ku make sure imenyamaza. Tunaizima wapi? Wewe udem ni mali.
Simamia hapa hivi.
Udem ni mali.
Bros, ni ya kurudi.
Fuck.
Saizi ni saa ngapi umefika kwa nyumba?
Kuna matatu. Haya, tuendelee.
and I was dismissed. I have been traumatized because it is so, so wrong for
Wewe unajua trauma ni nini?
Mimi nakwambia TikTok. TikTok brain, kudina mdema kuna TikTok brain mba. Unajua trauma ni nini wewe? Trauma. Makaren, Karen wanakuwaga na shida. Afu you see the eyes. Ah, the eyes never lie. The eyes never lie. You see the eyes? Hiyo. Roho mbaya kaya shetani. Roho mbaya kushinda huyu Manheta, huyu na anachukia wanaume. Anaitwa Nana J sijui nini. Hiyo. Oi, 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 oi. Nana J? Wewe. J. Yeah. J. 1000 comments. Haya. Tutarudi hapa wadau. Sawa? Tutarudi hapa. Ngoja, ngoja, ngoja kwa. We'll be back here in a few. I wonder if video ilipata how many views. 19K views. Ah, nice. Haya. Mnakumbuka story mali ilikuwa, si ndio?
For you to go to a place only for you to unatoka ukiwa uko na hiyo something kama a heavy heart. I am a paying customer.
Ah, sasa hiyo ndio video yake ya kwanza. And oh, nimewazuia. Acha nijipunguze, acha nijiweke hapa. Tukianza kusoma comments. So, do I show you the second video or the first? Let's first read the comments on the first video. Haya, but huyo msee hajakosea, haja act anything, he's just looking for money, not ladies. Exactly. Sasa mnataka afute job dem apewe like mnataka aje? Na amepigwa 60 replies. She sued and won 2 million peoples of Galito lemon and herb chicken wings, by the way. Why should a man clean a female washroom? Does it make sense? Kwani hakuna female cleaners? Kawaida. Hello. Can you let others do their job in peace? The guy alikuwa job. Of course alikuwa. Until it's your daughter. Ah, of course. I'm gonna use the... Ah, shit, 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 shit. Poleni. And I knew this was gonna happen. Poleni, poleni, poleni. Mnaweza soma hizi comments hapa. Can you read the comments? Ama zimezuia. Can you guys see the comments? Ama mnaweza ona comments? Huh? Can you? Ama ni zoom. One kwa chat kama mnaona comments. Don't anyone gaslight you. This 100% of course, it's a valid concern. Siliwaambia echo chamber. Echo! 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 Hey! That cleaner was wise. He was minding his business for real. Of course. Na si mdemu wa kwanza ameona. Ameona mademu wengi hapo. Huyu ni mtu ako tu kazi yake. Hiyo hajaenda kudinyana hapo. Unajua watu wanadhani kila mtu atakuwa dinya. Mtu ameenda hapo mboka, yeye hatajali. Juu atafurahi kukua hapo. Kwani hawana female cleaners? Si mwende mwandike kazi mwalipe. We listen to the other side, of course. Just look for another content. This is baseless. Ooh, I like you. I like you. My content is skincare and wellness. I go viral without any negative content. Feel free to follow. You get tips. As for this video, it had the right. Fuck off. Leo ni mdemu mwenzake amemwambia just to forward. Of course. Mimi nakwambia itakula TikTok, itameza TikTok. Ai. TikTok itakula. Any man hating content, weka TikTok. Echo chamber. Si ati hata wanaume wanakuwaga negative, but hii wanajua. Huyu atarudia the same thing. Wachi anapashwa. Huyu ni Karen Mkundu, yeah. And why is a male cleaning a female washroom? Se thought sahi anyone can work, anyone can do anything. What a man can do, a woman can do. Ama do you think huwa mwanaume anafurahi zile vitu mwanaume anaonaga kwa bafu? You think he's happy about it? Shit. Until you work in a customer service industry, you will understand why that male worker was washing that female restroom. Anyway, it's not safe for the kids. Ah, of course, because they assume the men are there to fuck the kids.
Maumbwa nyinyi. So you think everyone is a pedo? Oh, of course, like you. Yeah, mtu amemjibu. People here are doing their job to feed their family, not racist to think enyewe. A male cleaner kwa ladies washroom, how? Ulize hiyo kampuni. Simwandikia madem kazi. Before any finish the video story, mbona a male clean ladies? Yeah, true, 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 of course. Of course, unajua. Zoea kupiga nduru ukiwa niko. Ooh. Ndo sasa watu wakuje wa falsely beat up the man. So unajua mara ngapi nimewafanyia mavideo yenye mdem ali accuse mwanaume falsely, mwanaume akiend up kupigwa akakufa. Hiyo ndo sampuli, piga nduru. Na ujua watu wako heartless, watu wako na chuki ya wanaume kabisa. Kabisa. Eh? Very enyewe wanaume tutaishi yeah, true. Ni sisi tuliacha demo wako na too many rights. Ni sisi tulijiseti kwa hii shimo, sisi ndo tulijieka hapa. Tuliwapia sauti sana and sahi unaona hivi falsely accusing someone and coming and posting it on the internet. Na sisi tunafaa tu kuconsume hiyo kitu mindlessly. I think the guy was minding his business, but you needed someone to exchange words with, just respect people job. No ni dem anamwambia, alafu atamjiga, you need basic comprehension skills to understand that someone is saying before this. Of course. If you're not agreeing with her, unaitwa pick me. If you're not agreeing with her, unaitwa man kisa asikisa mwanaume. Wanataka kusikia kitu, wanataka kusikia that man was wrong. Hiyo wanataka kusikia. Anything on the opposite side unapashwa. Na unajua madem ni watu pia wanaga msimamo, mtu ana balls, the cojones ya kusimama on their word, anakuwa swayed rahisi. Haya, tuende kwa video part 2. Ama hiyo part 2 tunaweza ona hapa. Ndio. She took a video. Of course. Well, she said she was half naked. So hiyo half nakedness yake iko wapi? Haya, watu wangu, kaende. Chill, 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 chill. Let me remove myself. Haya, oneni Karen.
Hivyo ndio mambo management wanajua unaingianga wanawake wakiwa ndani.
My work is to maintain cleanliness.
So mpaka kwa nini restroom ya wanawake?
Part 2 of what
Ndio hiyo. You see, hata muangalii mtu anapanguza atoke aende. Why cover his face?
happened to me pale Galito's Union Towers, ile iko opposite Archives. For context, a male cleaner aliingia while I was not finished doing my thing, akaanza kupanguza. So if
Mind you, ani wale wademu wanaendaga kwa kioo wanaanza kuchukua video. Si unajua hizo content, ushaona hizo content. Yeye ataingia aanze kurecord picha za TikTok na nini akifanya hizo matakataka. Unajua huyu mtu aka interrupt content session ya session, aka interrupt content session yake. Sasa anataka kujifanyia ndio victim. We know these things, bro. Tumezoea watu. Tumezoea watu. Hizi story tunajuanga. Anyway, part 2. Sasa siongei hadi ishe. Sawa?
you haven't watched, enda to hiyo video. I went downstairs, nikaenda hapo Galito's, nikasema nataka kuongea na manager. Manager alikuwa ndani. Venye nili explain to those cashiers what had happened, the incident, all of a sudden the manager was no longer there, ametoka. I insisted, nikasema lazima niongee na mtu, and I started taking videos. So when this guy started getting so rude and I was just alone in the washroom, I of course got scared na mimi nikatoka, and I had not done any, like sikuwa nimemaliza what I was doing. So nikaenda huko chini, I tried looking for
Alikutoa kwa choo ukifanya shughuli yako. Did the man come and take you out of the washroom ukifanya shughuli yako? Kwa sisi tunaona uko nje. Hauko ndani ya choo bado. Ama na overthink, ama na overthink. Kana overthink muniambie please.
any person like a supervisor or anything. Apparently huko hakuna. Hakuna. So nika insist nataka kuona huyo manager. Manager alikuwa all of a sudden venye alisikia through the cashiers what had happened, wakasema hayuko, ametoka. I insisted, another assistant started like wakaanza ni kama kukuja hapo kunisurround, kuniambia shida iko wapi. And mind you, people wako hapo wanachukua food. So first they cannot even call you kando wajue shida iko wapi. They're humiliating you, they are dismissing you, they are taking your complaint without any sort of seriousness. Like it is like wewe unatuambia nini, unaona? And I was even told to go, nitoke hapo, nimsamehe.
I do not understand why a big establishment like Galitos can allow male cleaners kuingia na watoto wakiwa wanaenda washroom hapo. If something was to, I'm not sure kama ndani ya hiyo washroom kuko na CCTV.
Oh, sasa tena mnataka CCTV ndani ya choo. The same people are complaining about CCTV ndani ya dorms. Now they want CCTV ndani ya choo cause wana assume ni kama watoto wakiingia male cleaner anafuata kwenda kuwabaka. Na enyewe kudinatwa na akili inakuwa mbaya sana. Kudinatwa na akili. Sasa sahi hapa this is her rallying up the women. Kujeni, kujeni, hello. Come, come. Hiyo ndo shughuli sahi. Anawarally, come together. A man has done something. Kujeni, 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 kujeni. Hii ni opportunity ya kuwachukia. Kujeni. Nimepata mmoja hapa vulnerable. Kujeni. Come, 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 ladies. Ladies, kujeni, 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 kujeni. Wewe ni mjinga sana. Pumbavu. Na watu kama wanatakaga wanaume waende jela je ujinga. Waende jela je ujinga, bro.
What if you have a child who's a girl, unamwambia enda, enda ingia washroom, akuwe harassed, you
Na kama huyo wash, huo mtu wa kusurface, wa kuosha pia yeye, why are you assuming that he does not have a child, that he does not have a daughter? So you assume that's the customers wenye wako na watoto. Pia yeye ana watoto anafaa kuwa worried about. Ama nyi pekee ndio mko na watoto hapo hivyo. Wewe ni fala ni watu ujinga hapa eh. Umbwa eh. So na assume yeye ana watoto mwenye anajali about, hana nieces, hana cousins wenye anajali about. Ni nyinyi tu mnafaa kuwa mnajaliwa. Ai, wewe. Wewe msinikasirishe bure. Tueni ujinga hapa. By the chat, mnanisikia? Unajua sijui kama mnanisikia.
know, sexually, who will you go to tell your shida? Who? It is so unfortunate that even when I call the customer service,
There's this thing inaitwanga bad hands. When you see bad hands, bro. Kuisha. Hiyo, nataka mnotice hii inakuanga bad hands. Whenever they say something, they start doing this. Huyo ni female misandrist. Huyo ni misandrist. Huyo ni msee anachukia wanaume na ni mtu ako influence na TikTok. Na the female ana follow wanakuanga na hiyo kitu hii bad hands. Bad hands. Pay attention to that. Ukiona hiyo ni vitu mimi napiga content, but in reality na ignore vitu kaa hizi, but
kwa customer care, they told me, "Oh, we'll give you a call, a manager kwa hiyo branch atakupigia." They never did that. Today I've called, nikawauliza like, is there any other protocol somebody can follow, ama maybe like the branch or head office? Do you know this lady kwa customer care tells me, "I cannot be of any assistance to you. Bye." The good thing, I'm taking all the recordings. Galitos, you will have to explain if this is how women are treated in your establishment.
bad hands. Bad hands. Women.
I just want to know.
Women.
I want to know kama that is how women are treated in your establishment.
Women.
So, Galitos, I need an answer.
Rallying them up.
Are women and female children safe
Incident ke ishatokea before. Incident kama hii ishatokea. So basically she wants the man fired. That's the point. She wants the man fired. Hiyo tu ndo point yake. Anataka mwanaume avutwe kazi. Kawaida yao. Chukianga watu na roho yangu yote. Nachukianga watu with a passion mbele ya God. Aki, siwezi wadana isema hapa. I hate people like this na roho yangu yote. Hata namuombea mabaya. Kuma eh.
in your establishments? If you can allow male cleaners kuingia kwa washroom venye tu wanajisikia na wakiambiwa watoke wanakataa na wanakuwa rude, they're so
How many male cleaners did you get an encounter with? You only happen to have an encounter with one. But all of that it's male cleaners. Sijui kama mnaona. Naambia watu wanachukia wanaume. Sasa already imekuwa a man problem. Not a one man problem. Not a one. Imekuwa sasa ni male cleaners. Naambia TikTok itameza. We kwa mpole tusome comments. Kweni wapole tusome comments muone kitu najaribu kuambia.
rude.
I'm honestly so traumatized hata sijui niseme nini.
Yeah, amekuwa traumatized by the she hasn't gotten out of bed. Haamini amekuwa sexually traumatized. Haamini amekuwa na hiyo encounter na mwanaume cause anasikianga tu hizi story. Kai, for the first time imemfanyikia. Woi, woi, anafaa kwenda therapy, anafaa kwenda psychological evaluation, anafaa kwenda pia holiday vacation ndo aweze kuclear her mind. Or maybe she was just looking for a reason to sue Galitos because maybe she thinks Galitos iko na pesa na anataka kuchukua pesa kwa sisi. Si wafala. We know what you're doing. Hii ni tao. People need to find a reason kukula. Uweza pata ni aliagitatua msee. Ndio msee areact ndio sasa atumie kama content ya kutafuta do. Unajua hii Kenya watu wanatafuta do. Anatafuta do na watu. Sisi si mafala. Tunajua kitu unafanya, madam. Tunajua kitu unafanya. And we do not respect people like you. Umbwa eh.
Saidia hapo.
Anza kulia, anza kulia, tafuta machozi, tafuta machozi.
DCI, every single authority should look into it because tumefika a place in this society ama in Kenya where men think they can just get away with
Women are not safe. Men. Men. Ah. Unanifanya nasikia kureact hii video sasa sikuwa nataka. Ah, si nimereact poa, naweza katakata hii pieces niweke kwa nini yangu kwa page. Of course, you know a man thing. Uwe. Hey, hey. Mtu wangu, hatuna content. Tafuteni content hapa nje. Tutafuteni content. Now it's men. One man does something, all men collectively did something. Hey, Omera. Gini tough. What? Gini tough. Tek manade. Tough sana bro. Tough sana bro. Tough sana. Hey.
things, or an establishment can think they can get away with things with no consequence. There will be a consequence.
There will be.
For real.
Yeah. There will be. Haya, haya, haya. Now, tomba ude ajidinye huko mbwa eh. Sikutendi. Hata kidogo. Umeniudhi. I don't like people like you. Hata kidogo. Anyway, sasa watu wangu, hii ndio ile masaa yetu. Comments. Nika muzione. Ndio. Mnazinauo, mnaziget get. Quick. Haya. So on my screen content comments ziko hapa, but screen yenyu iko hivi. Sasa mimi sijui nitawasaidiaje. Anyway. Ngoja nijieke hivi, alafu niweke chi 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 chi, hii nasonga. Ngoja ngoja niwashow. Sasa niweke ya hivyo. Ndio sasa nika nawasomea. Haya, sasa tuende kwa hii. The problem isn't the guy, for God's sake. He was simply doing his job. Have you ever seen employees get sacked because the washroom were dirty? True. Just for a minute, the real issue with the management for assistant and male employee is to clean the ladies' washroom. The management should be held accountable for that decision, not the guy who was just doing the work he was employed to do. Okay, so msee akamuuliza, okay, how do you want it settled? Jamaa afutwe kazi, Galito sifungwe ama aje? The authorities will tell us by kesho. Ah, anaenda kutafuta maloya. Lazima watu walipie. Lazima establishment ifungwe. Hata mi napatanga mademo akiosha changing room yetu time nataka kuchange na hatujaipiga picha. Tunafaa tuanze kupiga picha. Watu wangu, kuna pesa kwa kusue watu. Nyi tumelala. Hii ni do tunaacha iende. Hii comment ingine inasema but huku ndani ya choo ama but hukuwa ndani ya choo. Si ndio hiyo? Hata mimi nasema ako nje. She's claiming she was half naked, half dressed. Tukimwangalia huyu si mtu ako na nguo. Si wanavaanga hivi siku hizi. Ah, ngoja hamwezi ona. Acha nirudishe hivi. Ona. Huyu ni mtu ako half naked. Huyu ni mtu ako half naked. Si siku hizi wanavaanga hivyo? Ama si siku hizi wanavaanga hivyo bro? Si siku hizi wanavaanga hivi. Wana dressing hivi. So apparently she was half naked here. And this mwanaume alimpata akiwa half naked in her most vulnerable place. Kwa kioo. We can see ako kwa kioo. But victimhood. Niliwaambia, what can I do to be a victim leo? Hii inakuanga nini ya? Were you harassed? Yes, I was. Haya, akiulizwa how she was harassed kwa comment hapo. Mnaweza ona? How? Hey, of course how. She's trying to be a victim. Of course she's trying to be a victim. The cleaner never even touched her in any way. He was just doing his job, which is cleaning. She was just desperate for... Of course she was desperate for attention and likes. That's true. Did you report to the police? Of course not. Of course not.
Yes, it's already been handled. Ah. Sasa unataka hiyo kila achujwe ya people working in Simbisa suffer. What that is Galito Pleasant Chicken In. Ah, okay, yeah. You could have told the higher ups, they contacted the, oh, of course. Si kunafaa kuwa na cleaning lady ama so inamaanisha kuna kazi zenye madem pekee ndio wanafaa kuwa wanafanya. Isn't that sexist? That's sexist, I think. Ama si inamaanisha kuna kazi ni wanawake pekee wanafaa kuwa wanafanya, wanaume wakifanya ni mbaya. Why are you hiding his face? Why? If you were so much on the wrong. Yeah, at least tumepata content. True. Yeah, at least, yeah. Hiyo ndio content alikuwa nataka. This is what he there. Yeah, at least amepata content. Hiyo ndio kitu alikuwa anataka. Don't hide his face, of course. You shouldn't post someone's face without their consent, especially if you pursue legal action. It might compromise your case in court. Ah, anataka kuipeleka koti, of course. Of course. Karens. Na kusue watu. Ona huyu. You even sound scared in the video. I had an altercation before Saturday. So, and I wasn't fully. Fuck off. Perfect. Ya ndo hiyo. Where? That's scary, to be honest, of course. Echo chamber, echo chamber, echo chamber. Watu wanajuanga. These people know. They know the platform to go to. Mali watachukia wanaume pa. Wanajuanga. Wanajua TikTok. Unachukia wanaume? Leta hapa. Oh, we will support you, girl. We will stand by you. These men are creepy. Alafu hapo hivyo amemuita rapist, amemuita sexual offender na amemuita pedophile. Na akasema wanaume anaingiaga kwa hiyo room kubaka watoto. Sijui mbona pia hajasuiwa. Unajua pia sisi ndio tuko na ujinga. Pia sisi ndio tunasamea matakataka kama hizi. Haya. Next post yake ni gani? Ndio hiyo. Amejipost, of course amejipost.
With this issue of Galitos that happened yesterday, the incident.
Ngoja, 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 ngoja. Before hata niseme kitu, I want you to read the first comment. First comment. First comment. Ndio niwaambie echo chamber. Manze, tunadina watu wapumbavu. Don't be guilty, dear. You are right. First comment. Don't be guilty. Yet ni yeye ameoffend huo msee, but mtu mpumbavu kwa internet anamfurisha kichwa anamwambia don't be guilty. Of course umefanya makosa kubwa sana wewe. But because it's a man, these men need to pay for what they've been doing to women. Mfanyeni akuwe kama funzo kwa wengine. These men need to learn how to respect women's spaces. Utaingiaje choo ya madem tu hivyo? We have to respect women's spaces, man. Mnakuanga aje nyinyi? Haya, tuendelee video.
The management has already been involved. They are investigating.
Haya ndio hiyo. Poleni, I keep reading the comments. Comment ya pili ni nope, I would literally scream. Falsely scream. Alafu si unajua masimpo atakuja warally behind her, waanze kuattack mwanaume bila kutafuta reason yoyote. Hudem yataendelea na maisha yake, lakini mind you, the man who was working for the family amekufa. Yeye ataendelea na maisha yake. Nakumbuka ano watu sio binadamu, hawa si binadamu, hawa ni mashetani wanatembea, hawa ni madevo wanatembea, wanataka kupunish wanaume. So anytime wanaume atakuwa punished, kwao wanapenda, wataendorse hiyo, wataendorse hiyo. Mtu wangu, this is messed up. This is messed up, chat. Nachukia, mimi nikiambia nachukia sampuli with a passion, nachukia ya wengi wote.
On the matter, and they will give me a feedback and all that. Now I'm left to ask you guys, is it right for male cleaners to wash women's washroom while they are occupied, and vice versa? As a woman, are you safe? Are you comfortable?
Of course, are you safe?
Going into a male washroom with all those stinking, dirty, perverted men who might take advantage of you. Hey, utakasirika internet. Internet itakasirisha mtu wangu. Internet itakukasirisha. Hey.
Seeing a man, I mean, bulge into kwa restroom while you're doing your thing, even if you're not doing anything, na anaanza kuosha, will you be comfortable? Are you okay with that? Something else, do establishment know that these things exist? Do they allow it? Or they are not even, they are not even aware men are doing that or women are doing that? That's why when someone comes online, most probably they have already exhausted all the channels that they could have gotten help. And that's why people
No, you came online because of the echo chamber you are gonna receive from your female incels. Unajua TikTok imejaa female incels kabisa. And wale madem, they are not dateable. Yani madem wamejiachilia. Madem wamejiwachilia ile vibaya. Sasa all they have going for them is hating on men. Alafu mnasikia poa chat ama mnasikia kitu poa ama nianzishe? Nafikiri kama mnisikii poa. Mko hapa kwanza. Are you guys here? One kwa chat kama mnanisikia. One kwa chat kama mnanisikia. I need to know mko hapa. Mmenyamaza sana. Nitakuwa na once kwa chat kama mnanisikia. Thank you. Naona mko na heshima. Siku hizi mna like the stream. I like that. I like, sawa Khalid. Tuendelee.
resort to coming online because it's... So with this issue of Galitos that happened yesterday, the incident, the management has already been involved. They are investigating on the matter and they will give me a feedback and all that. Now I'm left to ask you guys, is it right for male cleaners to wash women's washroom while they are occupied, and vice versa? As a woman, are you safe? Are you comfortable seeing a man, I mean, bulge into kwa restroom while you're doing your thing, even if you're not doing anything, na anaanza kuosha, will you be comfortable? Are you okay with that? Something else, do establishment know that these things exist? Do they allow it? Or they are not even, they are not even aware men are doing that or women are doing that? That's why when someone comes online, most probably they have already exhausted all the channels that they could have gotten help. And that's why people resort to coming online, because it's easy for establishments or whatever the case, even like authorities, to see something that has already gone a bit viral. Meaning I'd already talked to all this, like I'd tried and exhausted everything to a point that is the only reason I was resorted to this. And women are honestly the worst enemies, because I can tell you men were positive, even women, but there's a group of people, I will say like both men and women, they think this is right for customers to be mishandled, and they do not talk about it.
Men. Men. Men.
If something has happened to you, you should air out, you should voice up, because if you do not, you will never get the help that you need. No matter how petty you think it is, no matter how severe you think it is, take it up to the necessary Department or authorities, and then you'll get help from there. Do not be gaslighted or do not be made to feel that your concern or your complaints are less while others are big. Don't. Because I have seen a comment out of the, I don't know how many comments I've received. There is one that said, "Tumeona wengi wakiwa uchi. Utakuwa wa kwanza mwanaume kukuona." Then another one said, I think it's the same person, kama huku unataka kuonekana ukiwa uchi, ungeenda washroom kwako. That is a man who is looking like my father's age.
Of course, it's always a man. If a man is not involved, see content. It has to be a man. Retarded bunch.
And mind you, these are people who will have daughters one day. So, before you even post or you comment on something, look at the bigger picture, because
The same way where you should have looked at the bigger picture. You cannot tell us what to do. You should have looked at the bigger picture. You, Madam False Accuser. Me, if I was Galito, napiga picha za udem na share kwa establishment zetu zote. Akiingia atumserve. You are banned from Galitos. Mimi, ai. Nikiona ndo ule dem alikuwa na atumserve. Rudi. Hakuna chipo, hakuna kuku, tumefunga. Tumefunga biz saa hizi. Kam kesho. Hatuko wezi. Hatuko busy. That would be me. I'll be doing that. Hawa watu wanakuwaga wamezoea watu vibaya sana.
This is an issue that needs to be addressed by almost all establishments, and I believe something will be resolved. I mean, will be resolved. Yeah. Other than that, and I will be winding up on this issue because now the issue is already being investigated by the management and the relevant authorities or department. So we'll just
The man will get fired just like you wanted. Hope you are happy now. The man will be jobless just like you wanted. Hope you are happy now. Hope you are happy. And I hope your brother gets to serve the same thing. Wewe mwanaume amevutwa kazi sahi. Sio ndio ulikuwa unataka mama? Umefurahi? Una feel umeachieve kitu ya maana sana, si ndio? Umefika. Congratulations. Just like you wanted, the man is now fired. Happy for you. Happy for you. Hey, no. They can clean then. If it's occupied, they should wait. If they can't wait, they should have female cleaners handle the female. Hope you're happy. Ako wapi? Acha tumulike, tumpost kwa uso yake. Kama uachi. Kama hawa huachi ndugu yangu. Hawa, this is the face of a false accuser. False rape accuser. Ndio hawa. Who want all men to be in prison. Sura yao ni hivi. Huyu huyu ndiye amefanya shughuli hiyo. Huyu. Sawa. Hivyo ndo wako. Hii ndio sura yake hivyo. False male accusers. Hivyo ndo wanakaaga. Ndio huyo. Mpige hiyo picha. Mscreenshot muweke. Finally. At least alipata content. Unajua ni content alikuwa anataka. Na alipata. Alipata kabisa. Just like she wanted. Najua amefurahi sana sahi. Amefurahi, amefika. Amefika yake yote. Amefika yake yote. Yani, achieved. Finally. Amepata kitu alikuwa akitamani. To falsely accuse a man of doing something huo mwanaume hakufanya. So trauma imeisha. Ama ameambiwa atapewa pesa. 601 likes, of course. Comments. 601 comments. Anyway, we're not going to do that anymore. To the X. To the X. X inasemaje? At least alipata content. She went viral. You know, she went viral. Kitu alikuwa anataka.
Mtu. Scam of the decade. Nini na trend? Nini na trend? Eldoret. I saw Kibe ako Eldoret. Niliona Kibe ako Eldoret. Nini nafanyika Eldoret? Huh? We? We? Buda. Kwani Mungu anapanishwa 12D. Hizo vitu ni bwakala. Buda, hii sina kupasulia kioo ya gari. Wow! Nimeshtuka. Ni serious. Wow. Hiyo nini inakutandika before upate shelter, inakupiga kupiga. Wewe. Tangu niko Eldoret nikiingia hapa na sijawahi ona mvua kama hii. Hatuchipa wewe, hii ni serious. Hiyo ni serious sana. Wewe. The universe italipisha huyo dem ana falsely accuse huyo mwanaume, of course. It has to. But dem kama hawa hawafai kuachwa scot free. They don't deserve freedom. They don't, because they believe that the only ones who should have freedom. Everyone else anafaa kuwa falsely accused, falsely prisoned, falsely. Hapana, watu kama deserve anything, to be honest. They don't. Sawa, anyway, earlier I told you tuna make video. So situfanyie video ya nini? Video? Oh, yes, Shiko. Haya. Copy nini? Ooh, I'm waiting for you, oh my God. Haya, acha tushoot hiyo video saa hii. Tuone venye itakuwa.
Another one.
Another one. Haya. So introduction ilikuwa ikuwe aje? Introduction ilikuwa ikuwe aje? Mic check, mic check, mic check. Mic check, mic check, mic check. Haya. Hii angaja.
Hii ni target. Na hii ni audience. So when this easy, easy, ngoja. Hii ni target. Na hii ni audience. So when this woman said this, wewe ulikuwa audience, not the target. But ninajua masimpanzi ma desperate underage, si underage, youngings wenye hawataki kuendea madem age yao, mulikimbia DM. Na after mmekimbia DM, mulikuja mkaambiwa aje? Hii ndo maana unafaa kuona shikanisha venye vitu zinaenda. Understand when you are the target audience. Na kitu kingine pia ujue, madem wanapenda attention. Sasa wewe, surely unadhani mdem kama huwezi pata machali kama anataka? Anyway, to each his own. For now, kaliplay.co.ke, link kwa bio. Kwa mjanja, the same way video iko na target audience. Tupatane kwa Kadiplay. Inakuanga rahisi hivyo, umeona? Inakuanga rahisi hivyo. Sasa now we have to edit. Sin 2 take 4 mzee. Ni aje kale? Msee nimekukawia. Ni aje mzing? Wa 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 wa. Man, my guy, umepoteaga mbaya sana. Umepotea mbaya. Sawa. So now we have to edit the video. Oh, pia nafini kama acha ni hii ingine najua pia itakula. Hii najua itameza kiasi. So acha nikule. Eldoret. Ruto alikuwa anaenda Eldoret leo? Ruto alikuwa anaenda Eldoret leo? Hapa niangalie kani kuna mahali nimeona hapa Ruto alikuwa anaenda Eldoret. Sasa sijui kama ni kweli. Live Ruto and First Lady Ruto arrive church in Eldoret. So this is real. Acha nionyeshe vile tutafanya. Nawapatia tips on how to meza, how to kula hii story ya nini. Acha niwapatie venye kunaendaga, sawa? Nawapatia my secret game yenye sifai kuwapea, lakini acha niwapatie. First, acha kwanza tu download nini ya Ruto na wife yake. Oh my God, oh, I thinking for you. Ah, ndio hii, sawa. Ah, ndio hiyo, sawa. Kama mtaki kuona hizo video za Ruto hapo hivyo nitoe. Nipunguze. Nipunguze kiasi. Imenibamba bamba. I wish hii stream ingekuwa na lag lag hivyo. Ah, mbona story? Zuchu amezaa. Lakini manze ni ina humble mutu. Cheki, hata akai Zuchu, hata huwezi jua ni ule Zuchu manze mali safi. Ama Zuchu akuwa mali safi kwenyu. Unasema taste ime reduce ni? Unasema sina taste nini? Ama Ama huu akai hata Zuchu, hata ukimwangalia poa, akai ule Zuchu tunajua, yani anakaa tu Hii ni serious. Wewe, hebu tulia, acheni washow. Acheni na story ya Zuchu kwanza. Buda, cheki cheki cheki. Iko wapi? Buda, hebu cheki. On aftermath. On aftermath msee. We. Kwa wapi? Kwani inakuja kwa simu, inakuja kwa nini? Kwa wapi? Natafuta nini? Kuna msee hapa ameharibiwa magari mbaya. Ay, ndio hii hapa, ndio hii hapa. Hebu cheki jo. Cheki jo damage mtu wangu. Hebu imagine jo, huu ni wewe. Umepark tu gari yako polite, mvua inaamua inakuja inapiga, alafu ona sare na kupeleka mtu wangu. Cheki tu. Imemalizwa yote. Hapa lazima hii kiti, hii mti ikuje kwanza ikatwe. Ipunguzwe into pieces. After hapo tena gari yako breakdown iende. Na ulikuwa umepiga oza. Ni kuvlog inahitaji nini? Wewe una edit app gani? Natumianga inaitwaje? InShot, natumianga InShot. InShot ndio mtumia kuedit. Anyway, we check hiyo hasara yote msee ameenda. Na kesho ni Monday, ama kesho ni? Kesho ni Monday, si ndio? Jo. Sasa huwezi enda wera. Gari yako imekuwa trampled na mti. Kai, ya, hii ni hasara kubwa sana. Wewe, cheki. Ay, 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 ya. Volkswagen. Pole sana. Na baadhi El Nino inafaa kukuja. Mnajua hivyo? El Nino pia inafaa kukam. El Nino pia inafaa kukuja. El Nino iko on its way. El Nino iko on its way. By the way. El Nino iko on its way pia. Oh, nilikuwa natafuta hii video ya Mzai. Sasa Ruto na First Lady wakaamua kwenda Eldoret leo church for the first. Cha kunyesha fucking. Ruto na First Lady wameenda church Eldoret leo, lakini kenye walienda nayo sijui ni swara ama ni baraka, cause cheki venye buda hailstorm ilikuwa inapiga. Mimi nakwambia hizi hailstorm zilikuwa ni kama mawe. Buda kitu inampiga mse zi. Itakula, itakula, itakula. Enyewe mtu swara ni swara. Hata ende wapi swara itamfuata. Sasa leo prezo wenyu akaenda na First Lady pale hivyo Eldoret, walikuwa wameenda church. Mtu wangu, Weather ilifuata Eldoret ni kitu ijaonekana. Buda nakwambia kuna mvua imepiga pale LD ijaonekana. Hebu cheki buda, for example ni hailstorm. Cheki venye hiyo size hizo mawe zinatoshana mtu wangu. Nika weather ilikuwa imetarget tu gwash. Weather ilikuwa imesema mzee hatumwachi. Nataka kumtandika na watu hizo maeria wenye walimvotia. Hapana, hiki kitu imechukua dark turn. Wacha turudi. Focus. Tangu after apoteze kura zake za Ol Kalou, mtu wangu ameamua hata arudi homeland kutafuta kura za kwao, lakini swara bado hazikumwacha, maswara zimemfuata huko hivyo zinamtandika. Cheki venye hailstorm mazima imekuwa ngori pale hivyo LD. Cheki kidogo, cheki tu ukiangalia video inakaa ni kama snow. Cheki, ukiangalia vizuri pale hivyo inakaa ni kama snow. Ni ngori mtu wangu. Na bado anyway, tukue safe, mjue kuna lilo nafaa kukuja, but swara ni swara, itamuandama kila mahali. Sasa the next stage anaenda pia hailstorm zingine zitatumwa. You have to pay. Mwezi tuangamisha na mnadhani mtakuwa tu scot free. The gods are listening. W mvua. Aya. Hiyo hope itakula, hiyo hope itakula. Itakuwa ngumu lakini hopefully itameza. Tuko tushafika 2 hours. Ah, nice. Tushafika 2 hours. Anyway. Ah, yes. Karibu nisahau ndugu yangu Messi alipiga comeback leo. Messi alipiga comeback. Messi.
Major League Soccer goal.
Wewe utaload. I don't care. Utaload. Hata sasa najua quality iko poa. Itaload. It has to load. Unacheza na mimi. Utafanya. Upende usipende utafanya. Ai. Iko wapi? It will work. It has to work. Whether it likes it or not, itafanya kazi. After the World Cup break, Messi amerudi mboka na si unajua tu. Ingekuwa World Cup wangesema offside. Ingekuwa World Cup, ingekuwa sahi under preview, ungesikia ha ha ha. Goal miscounted. Kuna mtu alipigwa ngoto huko upande ya keeper. So we have to view it because msa amepigwa ngoto upande ya keeper, hiyo bao watadisallow. Nimemiss World Cup though. Siwezi wadanganya. I miss the World Cup. I miss football. Chukia Messi aje? How? Wewe ni mtu kuna roho chafu sana. Ai, no.
Leagues Cup. This is one of the most
We. Bro, hebu cheki kitu mtu amefanyiwa kwa nyumba. Imeniuma sana. Wewe, mute iko wapi? Wewe. Msee. Hii ndio shida kuishi maploti zingine sijui zinakaaje. Surely. Na utapata na kitu ya maana sana kuibiwa, lakini watu wa wivu. Watu wa wivu wame make sure lazima waharibu nyumba yake. Alafu bado landlord atakwambia wewe ndio ulipe. Atakwambia wewe ndio ulipe. Boys. Boys, ama tuna simp. Kama tuna simp natoa kitu mbio. Sitaki any section.
Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation.
Tony. Tony.
How you know? Huh? Yeah. Yeah, sort of.
Hey.
Let me see some.
Aha. Haha. Wewe, wewe. Hey. Na alimdinya usiku mzima. Alimkula usiku mzima. Oh, hello. Hello. Hi. Hehe. Hehe. Haha. Natitoka kiuzombi. But that will only work if she already likes you beforehand. Kama hakupendi, na waste time yako hapo. Yesterday had nothing to do with men. It was women celebrating fellow women, but daughters of Agrippina wanted to subject us to unnecessary spending to make the matter worse. She's a fat lady who should only receive the supply of low voltage. Yeah, niliona hii content. Niliona hii video. Mi niliona lakini iko ni bamba cause I don't know.
Hai, ni mbaya. Tafadhali Joshua, kwenye uko shika simu. Shika simu. Si mimi nilikukatia, ni wewe ulinikatia. Mimi sikuwa nakujua. Sikuwa nakujua. Wewe ndio ulikuja kwa maisha yangu. Sasa hushiki simu. Nimesikia ulikuwa na demu mwingine. Nilikuja kwa plot yako nikaambiwa ulikuwa na demu mwingine.
Okay, sicheki udem. Udem ni mwanonyi na she's very cringe. Nacheka hii comment ati dem anakaa ni kama anaenda kuhara akitingisha rasa. Yanaongelea the previous video. Ai.
Joshua, remember. Mimi sikuwa nakujua. Guys, I'm single. I'm single and I'm searching. Kaa mbaya mbaya. Hata mimi niko single. From today.
Unabo. After the dem amefalsely accuse mwanaume, mnabo tu. Mnaudhi. Mnaudhi. Ooh, the eyes says it walai. Ana dance ama? Please, usikue ngoma itanipiga copyright. Wewe, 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 wewe. Not gonna do that. Diamond na Zuchu. Congratulations mama. Welcome to the club. They're not having fun. Kwani they're not having, kwani huwa mnafanya nini na your person? If you must date for money, tafuta hata mtu anakupenda poa haki. I would rather beba simiti na kokoto than be with a disrespectful man in the name of money. Ah, eh? Cheki pale hivyo. Sharp boy. Eh. Sema demu anaona huyu amejishusha. Amejishusha. Yet in private wanafanyanga hizi vitu. In private wanafanya buda, unafanya nini na pipe hapo? Wewe, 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 wewe. Na usi ule gwash fulani ule. We. Usi ule gwash. Ai. Usi ule anafanya kazi na Chuka Prince. Chuka sijui Kenyan Prince. Mko sure si huyo boy? Mtu wangu. That's not him. Kitu niambia ni yeye. Sijui mbona nashuku ni yeye kabisa. Nashuku ni yeye kabisa kabisa kabisa. You sure it's not him? Anyway, kuna kitu anafanya na pipe hapa sipendi. Hiyo hiyo hiyo. Na inakaa music video. So women saw this woman doing this is her job, mind you. Wako shoot. But huyu mdem aliona alafu in her head iko la you'd rather date for money. Ah, if you must date for money, tafuta mtu anakupenda poa haki. I would rather beba simiti na kokoto than to be with a disrespectful man in the name of money. Yet the woman is working.
Huyo dem anafanya kazi tu kaa nyinyi. Ama hii feminism yenyu inakuanga aje? Ama mnatakanga ikuwe feminism on your terms? When women express themselves sexually freely, mnaanza kuleta maneno mingi. Hard times don't last. Walai. Sitaki hiyo story ya hard times. It's too much. Sijui nini inafanyika hapo, but sitaki YouTube wache. Unajua YouTube inakuanga na omblena. Wewe. The act of Moroccan security forces throwing stones to block the Huh? Mama, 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 mama. Hey, firefighting ilikuwa uwi. Kwani moshi ilikuwa imejaza area kuona ama nini? Hey. Yep! Peba! Pu, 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 pu. Oi, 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 watu wamekufa, watu wamekufa, watu wamekufa, watu wamekufa. Watu wamekufa ndugu zangu, watu wamekufa. Ay, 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 ay. Aya, tuanzishe. Ai, yeah! Alafu inamwagiwa maji. Kilaya. Serious, serious. Hii nini kwanza? Seeing stuff like this makes me think South Korea is a much greater place to live. Oh. Ooh, hello. Wewe, hebu. Nasema nini wewe?
Guys, if you only knew. Guys, if you only knew how far a woman would go for a man that she wants to be with, the shit she would let go of, the amount of communication effort she'd put in, you'd feel like a fool for what you accept. The breadcrumbs, a fool.
Thank you. But you already know. But because wanajua akikuwa na hiyo sura, cheki tu vile anakaa. Anajua akiwa hivyo, akisema hizi vitu, wanaume watasimpa hapo na watajaa hivi kwa comment yake. Wataanza kumuinua, watakuwa za, we don't want men being toxic masculine. We want women like her telling us the message. Si mnajua? Anyway, watu wangu, I think I'm at the end of the live stream. Nataka kwenda kuedit hizo video nimerecord hapa saa hizi, and it's been a really good journey. I appreciate each and every one of you wenye mmekuja hapa hivi. Yangu tu ni kusema asante sana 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 sana. Sawa? Yes, tupataneni tena kesho. I'll still be working on fixing my nini, what's it called? Acha nijirudishe hapa juu. Naendelea kuwork hadi ni make sure hiyo kitu haihang. Sitaacha. I still keep pushing it, I still pursuing it until ikuje kuwe perfect. Na mbona sitaambia story ya Kadi Play? Kwanza Kadi Play nitawaambia kesho, because kuna ile account niko nayo ya Kadi Play. Sijaingia na hapa hivi, but I really need to show you guys kadiplay.co.ke. Yeah, acha niwashow hivyo niende hapa. Watu wangu hapa, hii kitu mnaona hapa, hii Kadi Play itatuingizia kichele mbaya sana. Hii kitu itatuingizia do mbaya sana. Hii kitu mnaona hapa Kadi Play hapa juu hii. Tusijoke na hii kitu. I promise you. Kenyan prediction markets. Okay? Trade on politics, sports and current events with Kenya prediction market on Kadi Play. You need to sign in. By the way, sign in. Watu mko hapa. Me sign in kwa Kadi Play. Have you? You guys should tap in into the Kadi Play. Sawa. As the one of the people mwenye ameamini brand sana na ni kitu iko kuna install. Right away. Right away. Hey, where is it? What did it move to? Wait, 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 wait. Oh. Can you see it? Something is off. What happened?
Oh, nimeshikanisha. Blunder ni gani? Venye nimeenda hapo kwa install, imetoka kwa nini? Imetoka kwa main screen. Nimenyolewa juzi, sasa kichwa imeanza kuniwasha manze, na hata sijapiga smoother. Anyway, endeni Instagram yangu, link iko kwa bio. Sign up kwa Kadiplay. It's the easiest way to sign in, it's the easiest money to make. So before I say anything, let's first understand what is Kadiplay. Okay, how does it work? It's easy. This is how it works. Okay, number one, you pick a market. Okay, browse live markets at the top of wacha nianze tena. How does it work? It's easy. So what do you do? You pick a market, browse live markets and tap the outcome you think will come. Odds move as others trade. Sawa? It's the easiest thing. It's either a yes or a no. Easiestly. Then you place a trade. The amount of money una feel unataka kuweka, unaweka hapo hivyo. So you fund your wallet with M-Pesa, then spend Kenya shillings on your pick. You decide how much you want to spend on your pick, on your trade. Okay? If your prediction is right, you win. You understand? It's easy as that. Sawa? Each winning share pays 1 Kenya shillings. On live markets, you can sell anytime. Pool market settle when they close. Watu wangu, mnashikanisha. So hapa hivi unaambiwa usign up. Okay? So ukienda kusign up, it's as easy. Kuna ukiangalia hapa hivi display name, unataka jina gani yako itumike? Sa for example, kama unataka Big Bad Ogre, unatumia hapo hivyo Big Bad Ogre. Una register na phone number yako hapa hivyo, unaweka phone number. Hii kitu inaonekana kama ni extend. Phone number yako hapo hivyo unaweka, alafu unaweka yo email. Mi personally nimeweka namba na email kwa sababu email unapataga response immediately. So please, niko serious, hii ni kitu poa sana. Alafu unachagua nini, password na reference code, na from there hapo hivyo already unaweza anza kutrade. Sawa sawa. It's easy, easy, it's too easy, it's too easy, it's too easy. And so here are what's happening in the market sahi. So hizi ndio events tuko nao kwa soko. WAFCON, Women African Cup of Nation inaendelea. Hizo ziko kwa soko saa hizi. Kwa inaitaka soko mimi. Sawa. Kuna politics, for example, kwanza ya politics ndio tutakula nayo. Unajua tunaingia political year. Mtu wangu, kuna pesa sana. Hapa next year tunakula pesa wanasiasa kwa ground na bado tutakula pesa wanasiasa kwa internet. Halo halo. Sawa. So kwa for example hii hapa hivi ni kama nini ya politics. Swali ni Ruto at 4. Gachagua takes the podium for what's he's billing as an audit of President Ruto 4 years in office. The answer to a State House address, he says, look to 2060 while skipping the question of today. Names, numbers, allegation. Hii ni lini? Oh, iko in 7 days. Sawa. Oh, ni kama wanaanga, nimeshikanisha. Nimeshikanisha hiyo market. Basically ni kuangalia the 4 years Ruto amekuwa in power, ni nini amekuwa akifanya, na inafanyika August 10th. So hapo hapo lazima nitatap in, lazima nitatap in, lazima nitatap in. Hiyo nataka kwanza ndio hiyo. So Gachagua atafanya audit, atakuja kuchukua the podium aongele. Itakuwa poa sana. Oh my God, that would be nice. That would be so nice, bro. Aya, afu ukiangalia hapa hivi chini kuna hiyo swali ya will Gachagua mention Auditor General Nancy Gathugu by name during the speech? Wewe inategemea. Kama ni mtu umekuwa ukifanya research yako, what do you think might happen? Kama umekuwa ukifanya research yako vizuri, si kitu inafanyika in 8 days. Tunafaa tuanze kufanya research saa hii. Wako na relationship gani na udem? And will she mention her? So akimention unasema yes. Hapo hivyo kumbuka kuna amount ulikuwa umeplace from 100, unaweza enda as low as 10 bob, mtu wangu. Hii tutaweka. Acha niwaambie, hii lazima tutafanya tu nikiwa hapa. Sawa? Acha nitaweka hiyo ni username yangu na kila kitu, baadaye nikuje nionyeshe venye mu trade. Okay? So hii tutadiscuss. Kuna pesa hapa, hii lazima tukule hiyo pesa. Tuwezi acha. Sawa? And aya, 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 bro. This alafu kuna hii.
Will Gachagua name deputy president? Ay, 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 ay. Bruh. What? Hey. Hey. Izeni, niko excited. Ojeni pesa. Pesa ikikuwa uko excited. Bra, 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 bra. Hii video nataka kufanya sasa, nataka kutengeneza. Will Gachagua name Kalonzo Musyoka during his speech? I don't think so. Then again, we never know. Tutadiscuss hii kitu. Sinafanyika in 7 days. Will Gachagua name Kipchumba Murkomen during his speech? Most likely anaweza muita na hiyo gunism yake, but tutajua tukifika hapo. Sawa? Man, will Gachagua cite the Eurobond, sovereign bond buyback shortfall figure during the speech? Hata sijui ni nini, but ndio, will Gachagua claim to have received information from NIS, DCI or State House Insider during the speech? By the way, na Gachagua anatoa hizo information zake wapi? Sawa sawa. So hiyo ndio market moja nzuri sana. We gotta eat that. Sasa si umeelewa venye na work? Yaani tuna predict events. Tuna predict events. Pia kuna sports. Sports mnaona hii ni nini inaendelea? Inaendelea. Hii nini inaitwaje? Women African Cup of Nation. Kuna economics. Will Kenya go back to IMF for another loan before the end of 2026? Yeah, vitu kama hizo. Oh. Okay. Pesa ijekwa mingi sana lakini sawa. Kuna crypto, wala watu wa crypto, kuna entertainment. Ka juzi kulikuwa na hii ya Wakavinye. You know, unaona ya BN hii. Bro, anything inafanyika tunakula. Sawa? So nataka mzoee kusikia kadi pia nikimention, cause for real, for real nataka kuonyesha vile tutakula pesa extra. Extra money. I jumps. Nataka tu mjue ni hii si kama betting hizi yamezoea sijui za Betika, SportPesa, hapana. Hii ni different. Hii tuna predict future events. Events, yani as long as events inafanyika tunaenda nayo. Okay? So we'll pay attention to this, but hii nitasukuma ya Gachagua. Hii lazima, lazima. Nataka kufanyia research hapa hapa na nyinyi. Tukule hii pesa vizuri. Okay, my people, for now this is the end of the live stream. Appreciate kila mtu amekuja. Thank you for the likes, thank you for the comments, thank you for the good energy, good vibes. Yani watu tu umekuwa tu fiti mase. And thank you for believing in me and believing in my dream and always pushing me to be the best. Bila nyinyi hata sijui ningekuwa wapi, to be honest. Bila nyinyi sijui ningekuwa wapi. You guys are the ones who push me to be better, to be greater every day. Sawa. Do I end the stream ama niingie nini? Omegle. Ebu one kwa chat kama ni end stream ama niingie Omegle. Mnaona aje? Niingie Omegle ama niingie Omegle na stream ingine? Acha niache stream hapa. Tuingie ingine tu saa hii immediately. Yeah. Sitaki kuruin quantity ya hii ama quality ya hii stream. Because imekuwa stream poa. Acha Omegle tu ikuwe Omegle peke yake. For now, my people, from the bottom of my heart, I love you guys. Sasa kuna venye hii stream inakatikanga haraka bila mi kujua inakatika. So I wanna test after how long ndio inakatikanga hapa kwa nini yenyu. Anyway, snowflakes. For now, my people, from the bottom of my heart, I love you guys. Sasa kuna venye hii stream.